Kusema nawe, na wewe Bwana.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante. Asante kwa matendo makuu.
Asante kwa matendo makuu.
Asante kwa nguvu na afya.
Asante kwa nguvu na afya.
Na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Na kushukuru kwa siku ya leo.
Siku iliyo njema.
Siku iliyo njema.
Ninatangaza mwanzo mpya tena.
Ninatangaza mwanzo mpya tena.
Kwa damu yako ya thamani.
Kwa damu yako ya thamani.
Natangaza kuwa hai tena.
Natangaza kuwa hai tena.
Kurejesha ule utukufu na utakatifu.
Kurejesha ule utukufu na utakatifu Uliowekwa ndani yangu.
uliowekwa ndani yangu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya episode ya 9.
Asante kwa ajili ya episode ya 9.
Kwa ajili ya ukombozi na urejesho wa familia.
Kwa ajili ya ukombozi na urejesho wa familia.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Liwe jambo jipya kwenye uzao.
Niwe jambo jipya kwenye uzao.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natangaza ubora.
Natangaza ubora.
Natangaza nguvu.
Natangaza nguvu.
Natangaza heshima.
Natangaza heshima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Uhai tena.
Uhai tena.
Uzima tena.
Uzima tena.
Maneno haya.
Maneno haya.
Nayavesha mwili.
Nayavesha mwili.
Sawa sawa na Yohana.
Sawa sawa na Yohana 1:14.
1:14. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu ambaye wewe umekuwa hai tena. Amen. Hallelujah. Yes. Tulikuwa na episode ya 8 na ya 9 ambayo ilikuwa ni jana, na leo tuko kwenye episode ya 9 hiyo hiyo. Amen. I don't know kama kuna mtu anaweza kaniambia episode ya 9 ilikuwa inahusu nini. Ningetamani haraka na spidi, kwa sababu kama nakuwa na wanafunzi alafu nikifundisha mnakwenda kupoteza na kwa mbaya sana.
Damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yangu.
Damu ya Yesu kwa ajili ya nini?
Kwenye kila eneo la maisha yangu.
Kwenye kila eneo la maisha yangu.
Yes.
The blood of Jesus
all over my life.
All over my My life.
life.
Mshangilie Bwana Yesu. Ni vizuri na ndio maana tumetumia muda huu mtu asiwe anajitetea kwamba mimi nilikuwa kazini, nilikuwa natafuta kipande cha mkate. Tukasema kila siku saa 11:30 na tumebakiwa na siku 5 tu za ushindi wetu. Hongera wewe ambao umekuwa mwaminifu kwa muda mrefu na unakwenda kumaliza. Unajua siku zinavyozidi kusonga kuna kuchoka, kuna kukata tamaa, na kadri unavyozidi kuendelea kule mbele kuna majaribu mengi sana sana sana. Kadri unavyozidi kumaliza zile siku zako za prayer, majaribu ni mengi sana sana sana. Lakini tunamshukuru Mungu, tunaye mwalimu ambaye anatupeleka na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anatusaidia ili kufika hatima iliyo bora.
Amen.
Wakati tunaendelea kujifunza nguvu ya msalaba, msalaba wenyewe, ujumbe wa msalaba na damu yake Yesu pale Kalvari akiwa kwenye mateso, ni muhimu sana kujua hivi kanisa, madhabahu ya saa ya urejesho, tunahitaji kufahamu hiyo kwamba ni afadhali ukaanza vizuri na ukamaliza vizuri. Yaani kwenye mindset yako, amen.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa nafsi yako, siku zako zote jifunze hivyo. Na ng'ang'ania hapo. Na kwa kuwa tayari tupo kwenye thamani ya uhai, damu ya Yesu. Tulisema damu ya Yesu, damu ni uhai. Kabla kusema damu ya Yesu, damu ni uhai. Walawi ngapi?
17.
17 ngapi? Tufungue hapo ndo tuanze ili tuweze kujua. Kwa hiyo ni vizuri, Jeni binti yangu, natamani sana uwe mbele nikuone hapa. Ni vizuri ukaanza vizuri ukamaliza vizuri. Sawa Esther? Jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, wokovu niliopata, amen, nimalize nao vizuri. Si ndivyo?
Amen.
Manake kama utamaliza vizuri kwenye wokovu huu uliopata, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema kila unachokianzisha kitakuwa na mwanzo mwema na utamaliza katika wema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni vizuri pia kujua au kuwa na uwezo wa ufahamu mwingi sana. Usio na eneo moja tu la ufahamu, yaani kuelewa eneo moja tu. Watu wengi leo hii wanachokipigania kwenye hii dunia, sawa, hata kama mara baada ya kuokoka au kabla ya kuokoka, wanapigania maisha. Lakini kumbuka, kila kitu ambacho unakitaka leo kipo kwenye mifumo.
Amen.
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 Yaani kila unachokitaka wewe kipo kwenye mfumo, yaani kabisa mfumo. Na kila mfumo pana kufuli zake na pana funguo zake. Kila mfumo, uwe mfumo wa ufahamu, uwe mfumo wa ukuaji, uwe mfumo wa maendeleo, uwe mfumo wa mafanikio, una kufuli zake afu kuna funguo zake. Sasa unaweza kupigania, binti yangu Debora, unaweza mimi yani mimi nataka hela tu, mimi ni mtu wa hela tu, mimi ni mtu wa hela. Sawa, very good, very good. Lakini kumbuka hakuna fedha inayopatikana nje ya mfumo.
Vizuri sana.
Ni lazima ujue mifumo kwanza. Sasa kwa nini tunasema kila kitu kinaonekana kuwa ni kigumu? Kwa sababu kipo kwenye mifumo, na watu wengi wanapigana sana nje ya mfumo na hawawezi kufanikiwa kuingia ndani ya mfumo kwa sababu bado hawana uelewa. Ndipo Yesu akasema pia kwenye Marko sura 4 mstari wa 11, akawaambia pia wanafunzi wake. Unajua Yesu alipokuja, lengo la kwanza ni kumrudisha mwanadamu kutoka kwenye mifumo gandamizi, yani mifumo ya uovu, mifumo ya kushindwa, mifumo ya dhambi, mifumo ya kila kitu, na kuleta wewe na mimi kwenye mfumo ulio hai, mfumo ambao una kanuni zake.
Amen.
Yaani uanze wapi, uingie wapi na umalize wapi. Hebu Mungu akupe neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa wewe ambaye uko hapa, ambao huchoki kujifunza, tayari kuna eneo umekombolewa, jipigia makofi.
Amen.
Utajigundua moja dalili ambayo naendelea vizuri ni kuwa na uhitaji wa jambo, yani kuwa na ile shauku ya kujua, ujua kwamba sasa nilianza vizuri kumpokea Yesu na sasa naendelea vizuri. Yani leo angalia kama Jeni binti yangu ameacha biashara yake, sasa hivi wateja wanatakiwa waende kula, anasema no, lazima niende church nikajifunze. Wote anaanza kuingia kwenye mifumo. Sasa mwisho wa siku utamwona Jeni tayari huyu ameshatoboa, amefanikiwa. Ushuhuda wake ni mmoja tu, kwamba wakati baba anafundisha zile siku 21 nilikuwa naenda angalau nipate neno moja, na ile neno moja limenisaidia sana leo kufungua biashara nyingine tena, kuwa na wateja wazuri tena, wateja wananiamini tena.
Yes. Yes.
Sasa unajiuliza, mbona kipindi kile nilikuwa napambana, naamka asubuhi, nafanya hiki na hiki, kwani wateja hamna? Mfumo.
Yes.
Lazima ujue wateja wanatakiwa kupatikana wakati gani. Hata duka unalouza sio unakaa kama watcher fulani hivi hivi muda wote pale. Lazima ujue kuna wakati wa kuweka open duka lako, kuna wakati wa kulifungua, kuna wakati wa kufunga, kuna wakati na kadhalika.
Yes.
So Mungu atupe hiyo neema na kibali, na hasa tunapoelekea, kwa sababu ndio eneo ambalo muhimu na la thamani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bila shaka tumeelewa Biblia inasema katika kitabu cha Walawi 11 17:11, si ndivyo? Tuliona kwamba uhai, kwa kuwa uhai wa mwili wetu. Kidogo nimeona tuanze leo hapa, alafu twende sasa kwenye topic ya leo, kwenye ile title ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa nini tuko hapa? Kwa sababu kwa nini tunashughulika na hiyo, tunashughulika na damu ya Yesu, damu ya Yesu. Namba moja, tukasema uhai wa mtu uko ndani ya damu. Maanake damu yako ikikloti, damu yako ikikloti, kichi ikiganda, hamna tena uhai.
Ganda. Ganda.
Tunaelewa vizuri hapo?
Yes.
Hamna nini? Uhai.
Why?
Na ndio maana Yesu angeweza kutoa kitu kingine. Sio jambo rahisi mtu afike mahali apate aibu eti kwa ajili tu ya mtu fulani. Sio rahisi.
Na ingeweza kama Mungu wa baba yake angemwambia hebu chagua namna gani tuwaokoe hao, sawa, ndugu zako hawa, namna gani? Nafikiri Yesu angesema anyway, kwa sababu shetani yeye alipora vitu vyote, si ndivyo?
Yes.
Alipora uchumi, alipora afya, akapora akili, akapora ufahamu. Kwa hiyo Yesu angemwambia naye, mimi kuteseka baba, mimi kuteseka siwezi. Hebu tufanye kitu kimoja. Wewe si ndio bingwa wa fedha? Umesema fedha na dhahabu si mali yako. Hebu tumuhonge huyu nani? Huyu Lucifer, si ndivyo? Ili atupe tu uhai ambao ameukamata. Kwa sababu Bible yako inasema Yesu alikuja kupora funguo za uzima na nini?
Na mauti.
Mbona mseme kwa sauti?
Na mauti.
Funguo za uzima maka alikuja kunyang'anya uhai.
Na mauti.
Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo number one kwenye life, mara nyingi nikiwa kwenye stage hii ya saa ya urejesho nasema usipiganie chochote kwanza kinachoonekana.
Yes.
Iwe ni nyumba, magari, mume, mke, achana naye kwanza. Number one, hakikisha kile ambacho Yesu alikirejesha, alikipora, je, umepeana nawe na Yesu?
Yes.
Maki Yesu amesema mimi ni njia, uzima na kweli, mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipokuwa mimi. Je, kwa Yesu unatuliaje? Hallelujah.
Amen.
Kwa muda, kwa thamani gani unatumia, gharama gani unatumia ili Yesu akupe ule uhai, akupe zile funguo za kufungua makufuli ya mifumo, mifumo ya afya, mifumo ya ubora, excellence, ile mifumo ya kusonga mbele, mifumo ya heshima, mifumo ya kusikilizwa, mifumo ya kutiisha, mifumo ya maongezeko, mifumo ya uhai na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ili maisha yetu yaweze kuwa na thamani kubwa sana kwenye dunia, tunahitaji sana ufahamu. Amen.
Amen.
Wala sio jambo jingine. Kwa hiyo Yesu alipokuja akasema silaha yangu ya mwisho ni damu, kwa sababu kilichokuwa hai ndio kimeporwa.
Yes. Amen.
Na tukasema kilichoharibiwa baada ya anguko la baba zetu Adamu na Hawa, kilichoharibiwa kikapewa unajisi ni damu.
Yes.
Kwa nini damu? Tukasema kwenye damu kuna chembechembe zilizobeba uhai. Kwenye damu kuna chembechembe zilizobeba familia.
Yes.
Kwenye damu kuna chembechembe zilizobeba ukoo au kabila kwenye damu. Kwa hiyo sasa yeye hakuweza kutoa kitu kingine, akasema moja kwa moja matumizi sahihi na silaha ya mwisho ambayo ni pigo la mwisho dhidi ya uovu, dhidi ya migandamizo ya kila namna ni damu. Mimi ningempigia sana makofi Yesu.
Yes.
Mimi kwenye maisha yangu yote baada ya kumpokea Yesu Kristo, yaani nikirudi kwenye eneo la uhai wake nanyenyekea sana kuliko.
Amen. Amen.
Sio ni muujiza mwingine zaidi ya damu yake. Hebu fika mahali anza kuona editor. Thamani yako wewe ni damu ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thamani yako wewe ni damu ya Yesu. Kwa hiyo sasa tukajikuta tumezaliwa kwenye familia tayari ambazo zina chembechembe za uasi, na sisi tukaingizwa kwenye uasi. Sasa ili tuweze uasi uweze kuondolewa, gharama kubwa Pastor Abi ilikuwa ni kumkubali tu Yesu basi. Hapo ndipo sasa unaanza kuona watu wanaamua kuachana dini za wazazi wao. Si unakumbuka? Watu wanaamua kuachana itikadi za wazazi wao.
Yes.
Watu wanaamua kuachana kabisa, anakana na mpaka kabila kabisa, hilo kabila kwa sababu ya tabia hizo, mimi nimekataa. Watu wanaamua kununua hata makabila ya kwenye Biblia, kama mimi ni kabila la Yuda, mtu anasema mimi kuanzia leo ni fulani. Ni kwa sababu tu ya ile gharama ya kumpokea Yesu. Sasa siku zako zote kwenye maisha na dunia inanifuatilia sasa, lazima utambue huwezi kuheshimu chochote kinachomhusu huyu Kristo na ambacho unapaswa kukikulia Pastor Jackson, kama utakataa kutambua thamani ya ukiri wa jina la Yesu kupitia kinywa chako.
Amen. Amen.
Kwa unaweza kuona kuna watu wanaishi leo, Debra, katika maisha ya kawaida sana, kwa sababu thamani ya ukiri wa Yesu ni mgumu. Leo hii mwanangu Alpha the firstborn wangu hawezi akajivunia Mungu wangu mimi, ni mpaka atubu. Unaona gharama ilivyo? Yaani hana akishafika tu umri wa kujitetea, wa kujitambua, anapaswa kwa gharama zake tena arudi atubu, ampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unaelewa vizuri hapo?
Amen.
Kumbukeni sentensi ya kwanza nilisema wote tuliumbwa siku hii lakini upekee uliowekwa wa kuzaliwa moja awe baba mwingine awe mama, ni Mungu tu aliweka kwamba huyu atangulie kwanza, atakayefuata ni huyu.
moja,
Na kama tungekuwa tunachagua uzaliwe na nani, mimi nafikiri leo hii Pastor Epo nafikiri angesema baba mimi yani kabisa ningetaka nikazaliwa Marekani. Na lakini no way out, kwa sababu baba yako ni yoyote yule. Mwingine baba yake amekumbwa na zaidi ya ulevi, yani ulevi mtupu. Mama ndio hivi kibaka, mama naiba, mama ni mchawi. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Mungu anasema haina shida, wewe utazaliwa kwa huyu mchawi, wewe utazaliwa kwa huyu nani mlevi, wewe utazaliwa kwa njia ya kubakwa. Yaani kuna vitu Mungu wa ajabu nyinyi, leo tumpigie makofi Mungu jamani.
Amen.
Unajua tunampigia Yesu Kristo makofi sasa hivi, tunampigia Mungu makofi ni kwa sababu ya ile neema ya mwanae Yesu Kristo. Saidia kusema amina nguvu.
Amen.
Sasa nikasema usipoelewa kwamba unazo hizi chembe chembe kwenye ufahamu, chembe chembe za kufeli, za kushindwa, za kutukanwa, kufedheheshwa, kuachwa, kupigwa maneno, kupigwa faraki, kama hujafanikiwa kuzielewa hizo, utakuwa muda wako wote mwanangu unatumikia. Na tukasema kwenye eneo hili hakuna nabii anayehubiri, anayetabiri hata moto unatokea. Hakuna mtume, hakuna mchungaji, hakuna mwalimu, hakuna mwinjilisti. Eneo la chembe chembe la damu kupitia familia. Biolojia tulisoma kidogo kipindi kile, kama nakumbuka zile species na kadhalika. Sawa, kupitia family au kupitia miti ya familia tuliangalia, au bloodline. Eneo hilo linamhusu mtu yoyote yule. Hasa ni lazima ukiwa nabii, ukiwa mtume, sawa, anza kujichunguza mwenyewe. Swala wito ni jingine kabisa, halihusiani na wewe kujitoa na chembechembe za hasira, halihusiani na wewe eti utume wako au uchungaji wako, halihusiani na wewe kuwa mlevi. Sawa, ni muhimu kutambua, oh, nimeitwa na Mungu aliye hai, nimtumikie, kwa sababu ni huduma, sio?
Amen.
Kwa hiyo wajibu wangu mimi sasa kuhakikisha kwamba kinachonitesa mimi ni nini. Ndio maana Paulo mtume sasa kwenye Warumi sura 7 na ule mstari wa ngapi, wa 14 mpaka 20, ukisoma vizuri, Paulo anasema kwamba mimi nimekuwa mateka au nimekuwa victim au nimekuwa kwa Kiswahili nini?
Muhanga.
Muhanga wa dhambi inayonitesa, inayesumbua ndani yangu. Nimekuwa nikiomba, nasema kuanzia leo sitakuwa na hasira, si ndivyo? Akienda ndani ya siku mbili tu, hii ngoma imefanya nini? Imepanda. Kuanzia leo sitaongea uongo. Baada ya siku mbili amedanganya. Kwa sasa akasema sio mimi tena, bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa sasa Yesu Kristo yeye alipofika akaona hii jamani, huwezi kuua chembechembe za adui shetani ambazo ameziharibu kwenye mfumo wa damu bila mimi kutoa damu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna, ni damu pekee. Ni damu pekee.
Yes.
Na ndio maana sasa Mungu akachagua suluhisho moja tu. Wakati wana wa Israeli, taifa la ahadi, likiwa utumwani, wamekaa miaka 430. Unajua kilio cha kwanza Mungu alichokuwa akisikia ni mateso na ni uchungu ndani.
Yes.
Tukasema tuliambukizwa uchungu, mnakumbuka?
Yes.
Hali ya kurusha lawama, hizo lawama, huo uchungu, hiyo hasira. Una hasira, ndani ya hasira unatengeneza maneno ndani. Unaelewa vizuri hapo?
Ndio.
Ambayo kama hujaweza kudhibiti hiyo, una provoke, neno provocation, yani Unaropoka.
Kuropoka.
Unasikia tu mi wewe.
Wewe ni mbwa sana. Kweli ni mbwa? Baadaye akili zikirudi, nimemkosea sana mtu.
Yeah.
Sasa ili kwamba neno lile mbwa life, ni lazima urudi ukamwambie Bwana nimekosea. Ndio Yesu akasema patana kwanza na nani?
Mshtaki wako.
Mdeni au mshtaki wako.
Mshtaki. Upesi.
Tena upesi. Nani anaelewa vizuri?
Amen.
Nani anaelewa?
Amen.
Najaribu kwenda gradual, very gradual, ili niweze kufika mahali nimwambie Roho Mtakatifu nisaidie kwenye hizi session, kwa sababu maelfu wananifuatilia.
Naenda taratibu sana. Amen.
Yaani lazima ujue ni nani umemkasirikia. Hasira haitoki kwenye ubongo. Hasira inatoka wapi? Ndani. Anasema sio mimi tena, bali ile dhambi ikaayo wapi?
Ndani yangu.
Ndani. Yaani ndani yangu.
Yeah.
Mawazo mabaya hayatoki kwenye uko, yanatoka ndani yako. Hasa ukienda ndani yako kule, unakwenda deepest to the point ambayo ni kwenye blood.
Yes. Unaenda kuna kina zaidi ambayo ni damu.
Hallelujah.
Amen.
Je, unaelewa vizuri? Kuna kitu kuna eneo na kufundisha. Eti? Yaani unajua ni Mungu wa neema, eh? Unajua Mungu yeye kabla hujaambiwa uzaliwe kwa baba huyu. Yaani mbegu yako wewe utaingia kwa baba huyu, upo kwenye kiuno chake, alafu kwenye kiuno kinatoka itaenda kwenye tumbo la mama yako. Kabla Mungu alikushehenesha, sema alinishehenesha. Manake alikubariki.
Alinishehenesha.
Manake alikutwisha baraka zote.
Amen.
Sema baraka zote jamani.
Baraka zote.
Hivi nyinyi mnajua baraka zote? Eh? Yaani kama ni binti basi moa zani hapo ulivyo.
Zaidi ulivyo.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Kama ni mama ni zaidi hapo ulipo. Maana ulipewa kila kitu, uliaminishwa kila kitu. Na uliaminishwa wapi? Uliaminishwa pale Pastor Jackson kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 20 ngapi?
Yes.
27. Uliaminishwa kwamba wewe ni sura na mfano wangu mimi. Amen. Sura namba 1, mfano 2 wa kwangu mimi. Alafu akasema sasa ukule mbele sasa anaendelea pale. Anasemaje? Anasema sasa kwa kuwa ni sura na mfano wangu mimi, yani mfano wetu sisi, basi mimi nakupa mamlaka, I give you an authority, sawa, ya kutawala.
Yes. Nakupa mamlaka.
Neno kutawala ni baraka.
Amen.
Unatawala nini? Ametaja pale samaki, akaja ndege wa
Angani na wanyama na nchi yote pia.
na wanyama wote. Kwa hiyo mfumo wa damu kama sehemu ya maisha, damu yenyewe, mtu sio mwili, mtu ni blood. Aha, leo naopeleka eh?
Amen.
Tulisema mtu ni uhai, mnakumbuka vizuri? Amshasahau.
Nakumbuka baba.
Kwa hiyo mtu sio mwili, mtu ni blood. Sasa angalia, ulishasheheneshwa, lakini ukaja kubadilishwa Pastor Jackson, ukaja kubadilishwa ulipoingia kwenye kiuno cha baba yako. Unakuta baba yako ni mgovi vibaya. Baba yako ni mgovi vibaya. Yaani kabisa ni hata ni mgovi. Yaani kila mtoto anapozaliwa, yaani Alpha pale palipo Alfred mwanangu ana watoto tayari wa ahadi wa kinadhiri ya Mungu kwenye kiuno chake. Kwa hiyo inategemea yeye atataka kuwa mnadhiri kwa kiwango gani, mpaka hapo atapata nafasi ya kupata partner wake baadaye. Akijichafua sasa hivi, maana yake anatengeneza mnyororo mzito na mgumu kwa watoto. Kwa hiyo kwenye eneo la blood nikasema halihusiani na masuala ya sio mwanamke mwanamume. Kila mtoto unaimuona aliyozaliwa anaishi kwenye eneo la damu ni mtoto wa baba. Uwe mwanamke uwe mwanamume, ni mtoto wa nani? Wa baba.
Baba.
Oh, sasa mnaweza, kuna wakati nilikuambia mtoto wa mama katika malezi, kwa sababu mama alikabidhiwa kukulea wewe, kukupokea, sio? Na yeye kama shamba tulisema, sema nake akakutunza miezi mingapi?
Yes.
Miezi 9.
9.
Kisaikolojia, namna mama anavyowaza, namna mama anavyotamka, mama anavyoprovoke. Kwa hiyo utakuta tabia za baba yake ambazo ziko ndani ya mama zinakuja kwa mtoto. Ai. Wewe unalialia nini mitaani?
Shuleni, nani akupiga? Mama mimi kanipiga. Yaani umeshindwa kumrudishia. Anakufinya mama kukuta. Unasema okay, haina shida. Kesho mtu akinikanyaga tunampa bomba la ndoo. Umesikia vizuri? Sasa unataka hii kitu wewe kila siku unalia, kila siku unalia, unanitia aibu mimi, unanitia aibu. Unanitia aibu. Eh? Ilikuwa Alpha siku ya kwanza ameenda shule, karudi viatu hana. Yaani sio ameweka wapi? Anasema nimempa rafiki yangu. Yaani siku ya kwanza day one Alfred. Kwa hiyo sasa ikawa mimi sikuwa kumchapa bakora, ila mama yake sasa. Mama yake alimkazia, alimkazia, alimkazia. Siku iliyofuata mbona kwambia amerudi na viatu. Mama, mama, arudi viatu. Vule rudi na viatu. Hey. Yaani sio mimi nilikuwa mcheki tu hivi. Cheki. Na hata hatimaye sasa alivyokuwa mkubwa hivi akasema mama, mimi nikiwa mkubwa kama baba, sasa nitakununulia gari, nitakununulia nini? Anamwambia mama yake. Ni kwa sababu anaona fighting za mama yake. Lakini akamwambia babako, baba nitamnunulia mkanda wa suruali. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu anaona baba yake, yani yeye baba yake anajua anachomekea nguo basi. Yaani hitaji lake ni suruali. Sasa kwenye eneo la blood tofauti, kwenye eneo la damu tofauti, inabidi sasa Alpha arudi ajue kwamba mimi kumbe ni baba.
Yes. Yes.
Mimi ni mbegu ya nani? Ya baba. Mimi mwili na tabia ni maelekezo ya mama. Kimsingi mama ni baba yake na mimi ni baba yangu kwa baba yangu. Mnaelewa vizuri hapo?
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Hatukifika kwenye eneo hili sasa, hutaweza kumlaumu babako. Itabidi ufanye prayer.
Yes.
Itabidi ufanye maombi kwamba baba aliyobeba mbegu ambaye hakuitupa, hakuisambaza, hakufanya masturbation yote, akaiachilia mbegu ikaa kwa mama. Kwa hiyo ndio maana lazima ufike mahali umwombee baba, umtamkie baba kwenye eneo la ukombozi wakati unanyunyiza damu yake nabii.
Mm.
Amen.
Amen.
Alafu mtamkie nani? Mama. Kwa sababu yeye amekuwa ni shamba. Makofi matatu, manne, tano kama unaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo ndipo unasema tunadili na masuala ya nini? Ya generational patterns.
Mifumo ya uzao.
Mifumo ya uzazi, mifumo ya kifamilia.
Yes.
Hadi huwezi kukwepa.
Mm.
Amka ulale hivyo hivyo. Amka ulale hivyo. Kwa nikaanza kusema Pastor Jackson, matatizo mengi kwenye jamii leo, mtu ameanzisha kampuni, kampuni inaharibika, sio inafilisika. Watu wameoana, ndoa zinaharibika. Ujue eneo la kwanza ambalo ni gumu sana mtu asipolivumilia na kulielewa ni eneo la damu.
Mm.
Kwa sababu nikasema unaoa mwanamke kama mwanamume, unamuoa mwanamke, lakini kimsingi ni mwanamume mwenzio unaishi naye. Mwili ni mwanamke, lakini kwenye DNA blood sio mwanamke. Hamtaki kuniamini tena. Twende Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa kwanza na wa pili, hasa mstari wa pili. Tena pale, afu somo la leo ni fupi sana, lakini natamani tu mnielewe. Amen. Unapofanya prayer, anza kubariki uzao. Amen. Komboa, tumia blood, damu ya Yesu kwa ajili ya kutuliza ghadhabu. Hauwezi kutuliza ghadhabu ya kizazi cha baba yako kwa kuchinja ng'ombe, kwa kuchinja mbuzi, bali kwa damu ya nani?
Yes.
Manake ni hivi, ghadhabu ya kifo imebebwa kwenye mbegu ya nani? Ya baba yako, kwenye mfumo wa damu. Na wewe umezaliwa hapo.
Mm.
Umempokea Yesu sawa, lakini kwa nini vitu vinainuka? Kwa nini unashupaza shingo? Yesu alikuachia hali ya kushupaza.
Mm.
Watu wanauana mpaka kesho. Leo ukiangalia Israeli wanauana kweli kweli.
Mm.
Maana yake mifumo ya damu ya wazazi wao ni kuana. Bado kuana. Israeli usichezee hivi. Wayahudi usichezee hivyo.
Mm.
Ni killing over killing.
Ni kuuana, kuuana tu.
Na mpaka kesho wao hawajampokea Yesu kama ulikuwa hujui.
Mm.
Na hawataka kumjua Yesu.
Yes.
Sisi tumepata kwa neema tu.
Yes.
Wenzenu kule wenzetu wanamsubiri Yesu wao, Yesu bado.
Mm.
Ukienda kule na juzi wameanza kampeni kusema kuanzia sasa Yesu asihubiriwe hadharani. Hii ndio Myahudi. Myahudi kimtaja habari ya Yesu anakupiga panga sasa hivi.
Sahihi.
Wayahudi ni walevi.
Wayahudi wanavuta bange, Wayahudi ni wakorofi, Wayahudi ni wachawi. Si mchezo. Na uchawani ukwambia walishaambukizwaga na wale ni wafundisha kutoka kabila gani lile kule. Shasahau tena. Last week nilifundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapo angalia hapa sasa, mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Sasa leo hii unajiuliza Pastor Apple au Pastor Jackson, hivyo kama tumefunga ndoa kanisani, si ndivyo? Si ndio jambo tunakubaliana? Au unasema sio tena watu wawili tena bali ni mwili. Hivi unajiuliza kwa nini tunagombana? Kwa nini watu wanaachana? Kwa nini? Ni kutiishana tu kwenye madhabahu. Lakini in real sense, ndoa ili iweze kuwa bora, sawa? Ni lazima kwanza kila mmoja anayeingia kwenye ndoa ajitambue kwamba yeye ni nani.
Yes.
Ajijue udhaifu wake uko wapi. Aangalie, afanye mapping, upelelezi kwa habari ya baba yake na habari ya mama yake, lakini hasa kwa habari ya baba yake, yeye ni nani? Kama amezaliwa kwa baba mpole na mnyenyekevu, baba mwenye upendo, ase utakuwa umeokota nini? Safi, jipigia makofi. Hapo ndo kwa vijana, hapo ndo kazi yenu. Je, wakati wanaokota dodo, wewe ni dodo? Hapo ndo shida sasa nyingine tena. Sasa ndoa ni kama kamari, kwa mwingine wanasema gambling.
Kamari.
Mmekutana angalau. Yaani hatujapigana miaka na miaka. Wengine wanataka tu kupigana. Kwa sababu ukishafika damu ya Yesu ikishakukomboa sasa, kinachofanya ukishamjua mwenzako unamwona kama alivyo. Sasa eneo ambalo linaumiza sana kwenye maisha ya mwanadamu, tukasema eneo ambalo lilo hai.
Yes.
Mtu yote akishagusa eneo lilo hai ambalo ni eneo la moyo, eneo la nafsi. Na ukisema moyo, sawa, kazi ya moyo ni nini?
Kusukuma damu.
Kuna mwanamuziki mmoja anasema hivi, kazi ya moyo ni kusukuma nini?
Damu.
Mambo mengine waachie wengine, wewe sukuma damu tu basi. Hiyo ndio eneo lilo hai. Sasa iko hivi, sawa, ukitaka Apple umkorofishe Apple, wewe usimseme habari ya mwili wake, sema gusa hisia za kwake, hata kupenda kabisa. Hivyo ni mpuuzi sana wewe. Umesikia? Hiyo akitoka hapo akaondoka hapa, yaani umegusa kwenye uhai ambaye ni blood. Mshangilie Bwana Yesu, anaelewa watu hapa.
Amen.
Amen.
Kwenye uhai, na huu uhai unadharisha vitu vingi sana mpaka vinakwenda kujengeka kwenye nini? Kwenye ubongo. Ujue Apple alitumia muda mrefu kujitambua yeye ana akili. Alitumia muda mrefu kujitambua ni binti yuko bora. Alitumia muda mrefu. Waliingia mpaka darasani, kuanzia primary, sekondari, ameenda chuo, anakutana na malecturer na walimu, mpaka anaambiwa ni mdada mkali, mdada mrembo, sio? Umesikia? Zimejengeka, afu anatokea from there mtu mmoja anakuambia, hivi wewe mshamba sana wewe. Aish! Ni tusi dogo. Hapo mtu anakuambia wewe ni mwehu, wewe ni mwehu sana. Unajua maana mwehu? Yaani wewe huna akili, si ndivyo?
Mm.
Tafsiri ya mwehu inakuwaje? Si ndivyo?
Ndio, yeah.
Wewe huna akili kabisa. Maana amegusa eneo la uhai, eneo la hisia.
Mm.
Ile eneo uponyaji wake ni mgumu katibu, hata kama utamwagilia maji ya moto. Unajua eneo hilo hata mtu akaja kukupetipeti hivi, bwana, ni utoto tu, utoto. Huku hakupotei. Ndio maana haya maeneo kuna mtu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo.
Yes.
Yeye akaamua kutoa damu yake ya thamani.
Amen.
Akaja kurestore, akakurejeshea wewe ili ufike mahali useme haijalishi dunia itanikataa, watu watanikataa, lakini yuko mmoja alinifia akanipa uhai wake na leo naishi.
Amen. Mm. Yes. Mm. Yes. Amen. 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 Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Nimejaribu kutoa vitu ambavyo vya thamani sana.
Yes.
Yaani eneo hili la uhai usicheze naye.
Mm.
Eneo la uhai kama unaandika ni eneo ambalo limebeba utukufu, gloriousness.
Utukufu.
Eneo lako la uhai, eneo la moyo, eneo la nafsi Limebeba nini? Utukufu. Ndio maana title leo inasema the blood of Jesus arise, fight for my future glory.
Damu ya Yesu kuinuka kupambana kwa ajili ya kesho yako utukufu.
Kwamba inuka lasa, damu ya Yesu inuka na kusubiri sehemu fulani.
Yes.
Na kusubiri sehemu fulani. Ewe damu inuka. Kuna mtu amenifadhaisha, kuna mtu amenidharau, kuna mtu amenisema, kuna mtu amenidogodesha. Damu ya Yesu inuka. Hivi kwa mfano mtu anakuambia yule dada ananuka, unajisikiaje? Sasa lazima mapigo, damu ya Yesu ni pigo la mwisho.
Yes.
Damu ya Yesu ni pigo la mwisho dhidi ya wabaya wanaokuletea mabaya, wanaokutafsiri mabaya.
Amen.
Sio kuna mtu anaelewa vizuri hapa.
Amen.
Blood of Jesus ni pigo la mwisho kabisa kuliko mapigo mengine yote unayojua wewe.
Mwisho. Amen.
Ni damu ya Yesu. Yoyote akikudharau wewe, ujue adui kabla hajakuua lazima alete silaha ya dharau. Muulizeni Daudi mfalme, atawaambieni. Wakati anakutana na Goliath, unajua alimwambiaje? Wasomaji wa Biblia alimwambiaje? Wakati Daudi anakutana na Goliath, Daudi ana mawe matatu. Goliath ili hapa. Anakutana ka Daudi kale, Goliath yuko hapa. Na nikasema eneo lile lile ambaye alimuua nani? Daudi alimuua Goliath. Eneo hili linaitwa fuvu la nini?
Kichwa.
Unajua Goliath alimwambia yeye Daudi, wewe ni kijana mdogo sana. Someni, fungueni Bible zenu, nataka ndio Bible lazima fungueni Biblia inasemaje. Na akamwambia kitu kimoja, kuna jambo moja la ajabu sana. Akamwambia mimi nitafanya nini? Nitakushika tu hivi, sawa? Alafu msiniangalie fungueni sababu kule, angalieni Bible zenu inasemaje. Sasa just imagine kilichosikiliza, kilichomuumiza Daudi ni maneno ya Goliath ambayo alikuwa akisimama akimtukana Mungu wa nini? Wa Israeli. Daudi akaenda kwa kaka yake, kwa mfalme nani? Mfalme nani by then?
Sauli.
Akasema Mungu wa Israeli anatukanwa, maana yake uhai wao unachezewa. Nyinyi mmevaa makomba tu mnalala tu. Inakuwaje? Don't ever, yaani usifike mahali mtu akagusa uhai wako. Ndio maana naita damu ya Yesu.
Amen.
Usiku wa leo kaite damu ya Yesu iinuke ipigane kwa ajili ya utukufu ujao.
Yes.
Hiyo hali ya uhai ulionayo ndani yako inampa utukufu Mungu. Mungu kwenye madhabahu yake anapotazama mtu wake yuko hai, wao anaachilia, anatangaza jeshi la malaika wanakuja kukulinda kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye kila eneo. Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Nani ananielewa?
Amen.
Aha. Biblia inasema hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona nani?
Daudi.
Daudi. Hebu nisplay bwana pale tuwaone pale. Samueli wa kwanza sura ya 17. Anasema hivi, akamwona Daudi akamdharau. Ngoja niulizeni swali. Damu ya Yesu Kristo kwa topic ya leo inarudisha utukufu wa Mungu ndani yako.
Amen.
Kuna uhai, utukufu ni uhai, umeelewa?
Yes.
Ambao uliibwa, ulipotezwa, joka aliuchukua. Kuna mambo ambayo anafundisha mkinielewa Edna. Kwenye maisha ita uhai. Usite umbile ubinti wako. Uhai heshima. Yaani mtu akikuona dada huyo ana heshima, dada huyo ana adabu. Ndipo nasema damu ya Yesu nirejeshee. Iwape heshima yangu. Huyu mama biashara yake, huyu mama watu hawafiki kula sio kwa sababu unakaanga vizuri, sio kwa sababu una kuna maneno ya uhai Unaisema na wateja wako. Hawa wateja wanakuja kwa sababu twende kwa yule mama, twende kwa ile saluni, twende kwenye ile biashara. Kwa sababu gani? Mimi nikikaa na yule dada, hey, kuna mambo mapya napata kwake. Life.
Why?
Life.
Why?
And that's why madhabahu ya Saa ya Urejesho na kanisa la Victory Faith hatuhubiri vitu, tuna preach, tunahakikisha tunarejesha uhai.
Yes. Amen.
Alafu vitu vifuate uhai.
Amen.
Hatutafuti majumba, tunatengeneza ubora. My spiritual father kaniambia, number one, tengeneza ubora, excellence. Huduma yako ili iwe sawa ni ubora. Ubora katika nini? Mafundisho. Ubora katika nini? Ujenzi wa kanisa.
Amen.
Ubora katika nini? Viongozi wako. Ubora huo ndio uhai. Kuna watu wanapokea uponyaji bila kuombewa.
Amen.
Hebu Mungu akupe wateja bila kuwaita.
Amen.
Narudia, Mungu akupe wateja bila kuwaita.
Amen.
Mungu akupandishe cheo bila kuombewa. Si unanielewa vizuri? Na unapata tu cheo, unashangaa tu huyu anastahili, apandishwe cheo hiki, huyu anastahili daraja lake lipande kwa sababu ya uhai.
Amen. Amen.
Ofisini uko very active, ofisini uko makini, ofisini maya mkurugenzi wako anakumisi, uko wapi? Njoo kwanza sawa, come on, come on, come on. Maana wewe ni hai.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usimheshimu mtu kwa sababu ya uzuri alikuwa nao nje. Mheshimu mtu kwa sababu ya ubora.
Amen.
Kuna utofauti kati ya uzuri na nini?
Ubora.
Beauty and excellence.
Uzuri na ubora.
So you should have to fight for the excellence.
Lazima upambane kwa ajili ya ubora.
Ukipambana kwa ajili ya ubora, uzuri utakuja.
Amen.
Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu akupe in the name of Jesus.
Amen.
Tuangalie pale mwanangu, bado hatujatoka hapo. Akamwambia akamwona Daudi akamdharau kwa kuwa ni kijana tu. Tena sifa nyingine.
Mwekundu.
Nitawaambia nini maana yake? Akamdharau kwa kuwa ni kijana kadogo alafu mwekundu. So kuna wimbo unasema kekundu kekundu kekundu. Sio hivyo? Kamekaa pale. Tena ana sura nzuri. Hapa kidogo. Ana sura Let's go over there.
Nzuri.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi. Neno kumlaani kuna maneno mengi hajaandikwa hapo. Unaelewa?
Yes.
Yaani ni sawa leo. Ni sawa na leo. Mwanangu naambiwa, we Apostle Julius ni mweusi black, black yule black. Mimi sitaki watu black kama nini. Hapo ndo binti sasa anakuambia hivyo. Just imagine. Mimi sikuwaza kabisa kukutana na kijana mweusi kama yule. Hivyo ukisikia unajisikiaje? Sema kweli.
Baba, kwa sasa hivi mimi sawa. Shaambiwa sana. Sio sawa.
Wewe mama unasema hivyo. Umezaliwa kule, mamako alikosea kukuweka kisogo kichwa vizuri. Kisogo kikaenda hivi afu kimekuja kimeinuka kimepinda hivi. Alafu unakuja sehemu unaona wenzako wanaongea baada ya kichogo chako. Wakutana na wewe hawakusemi, ili ukitoka unasikia mpinda kichogo.
Ile mbaya.
Ulimuona mpinda kidogo. Sasa unasikia kumbe jina lako wewe kwenye mtaa, wewe unajiona na jina zuri. Lakini ghafla unajiita unasikia mpinda kichogo.
Hiyo mbaya.
Mbaya sana.
Hiyo mbaya.
Wewe hujawahi kukutana na mtu ambaye hawezi, ni cripple, hawezi kutembea.
Mlemavu.
Ukamwambia wewe mlemavu. Na mtu wewe mlemavu. Maana yake unamuua.
Yes.
Ukamwambia kilema.
Unamuua.
Sahihi.
Sasa hapa nafundisha episode 9.
Yes.
Inasema damu ya Yesu inuka, sio pigana kwa ajili ya utukufu wangu ujao.
Yes.
Maana yake kuna eneo unataka uende, kuna eneo unataka uwe. Sasa usema amina nguvu.
Amen.
Inawezekana unapaswa uwe kwenye huduma sehemu fulani.
Inawezekana unapaswa usafiri kwa ajili ya biashara.
Yes.
Inawezekana unapaswa kuwa na mke mzuri, au unapaswa kuwa na mume mzuri sana.
Amen.
Lazima damu ya Yesu kwanza uite, iinuke kwa ajili ya kukupatia mke aliye mwema, iinuke kwa ajili ya kukupatia mume aliye mwema, iinuke kwa ajili ya biashara na wateja ambao wewe unawataka.
Amen. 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 Amen.
Katika hao Mungu atapata utukufu na heshima.
Amen.
Nasikia makofi kule mbinguni.
Amen.
Nasikia makofi kule mbinguni.
Amen.
Unapofundisha damu ya Yesu, malaika hawakai. Malaika tangu tumeanza na wenyewe kwenye kipindi wanaandika kwamba huyu mtumishi anasema kitu gani, na nimepewa nafasi duniani, wacha na mimi nifundishe vizuri hapa. Twende pale, kuna mambo jamani alimwambia. Hebu angalia, unajua kuna vitu ambavyo unahitaji kumshinda shetani kwa neno la Mungu. Unakumbuka?
Yes.
Neno hili nataka limuumize, yani na yeye. Usikuwe neno la kawaida tu, maana imeandikwa. Maana imeandikwa, sawa? Maana unatafuta neno kwa neno. Mara ya unapigana shetani kwenye maombi. Maana imeandikwa, mimi ni chumvi. Imeandikwa katika Mathayo. Sasa hii ni vita kweli hiyo? Unamwambia shetani, sikiliza, wewe ni kama simba tu angurumaye. Kama simba. Pale pale neno kama simba, lakini sio simba. Yuko simba mwenyewe wa kabila la Yuda.
Amen.
Katika yeye alimwaga damu yake ya thamani na hakunipa zawadi nyingine isipokuwa damu yake pekee, na damu yake ni pigo la mwisho.
Yes.
Nami natangaza ndani ya ile damu kuna uhai.
Amen.
Oh, nami ya come on, come on, come on. Nimeshiriki kwa imani damu yake. Maanake yeye yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Hautaniweza. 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 Ukiwa ndani ya damu ya Yesu unakuwa umezingirwa na lea zilizopungua 7 za ulinzi.
Amen.
Hasa Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako, ndio point bani niwaambieni. Aliambia nyama yako nitawapa nini? Ndege wa angani, dharau hiyo, na wanyama wa mwituni. Hili neno limeandikwa hapa. Sasa kuna neno ambalo wewe ukiambiwa, peleleza neno ambalo ukiambiwa unajisikiaje? Kuna neno ambalo hutaki kusikia. Kuna mtu naongea naye hapa hayuko tayari kuambiwa kwa habari ya pua yake kubwa. Yeye hakujiumba yeye, hakujiumba yeye. Yeye amezaliwa, ni kweli pua imekuwa kubwa kuliko mdomo. Sasa umwambie pua kubwa, hey. Ukitaka ukosane na mtu yeyote, gusa kwenye hisia. Na ukitaka kumharibu shetani na yeye, nenda penya kwenye eneo ambalo anajifunza, anajiona yeye ni bora. Unajua Yesu alimwambiaje shetani? Nyamjui tu pale. Luka ile sura ya 4. Sawa? Alimwambia jambo moja tu. Shetani nimekwambia anapita kwenye bloodline, au tukasema kwenye nini?
Generational pattern.
Generational patterns. Anajua Adamu wa kwanza alimweza kwa chakula.
Yes.
Hamsahau. Na akajua Adamu wa pili, kwa sababu kama alivyo baba na mwana ndivyo atakavyokuwa.
Yes.
Ndio maana nikatoa mfano wa Alpha. Alpha anatakiwa a punch life yake binafsi. Anasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu liambie jiwe hili nini?
Liwe mkate.
Kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8, mama yake Jesus aliwezwa na baba yake aliwezwa. Kwa nini? Kwa tunda. Sasa Yesu anamwambia, sikiza, unaona, ukitaka kumweza shetani, wewe nenda kwenye point, kwenye eneo dhaifu, lakini yeye anajiona ni nguvu. Adui ana eneo lake dhaifu. Nami naamuru leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tafuta eneo la dhaifu la kumdhoofisha adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Ndio maana nikatoa mifano, ukitaka kumweza mtu, kumdestroy mtu yeyote kwenye hisia. Hakujiumba yeye.
Yes.
Yamefika mahali kijana anamtaka binti Binti amemkatalia, anasema ah, kwani kuna kujaribu tu wewe. Mtu mmoja umekaa ovyo ovyo, hivyo akisikia anajisikiaje? Na afadhali umwambie peke yake. Yesu akamjibu imeandikwa. Akapelekwa sehemu nyingine. Akamwambia nisujudie. Akamwambia wewe. Na shetani anapenda kusujudiwa, si mchezo. Ndio maana tunakimbia kwa waganga wa kienyeji. Anapenda sana. Akamwambia wewe, we. Anayepaswa kusujudiwa ni Mungu tu. Basi hautaona goti langu mimi hapa. Baada ya kumpandisha kwenye kinara. Tena nikwambia madhabahuni. Kwa hiyo kwenye hata madhabahuni shetani huwa anasujudiwa bila kujua. Lazima mjue mnamtumikia nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ananielewa tazama na nguvu.
Amen.
Haleluya, kanisa nzuri.
Amen.
Na kwenda kumaliza kwa mambo machache na ya muhimu. Tulianza kuona kuna vitu vinapoteza gloriousness.
Kupoteza utukufu.
Vitu vya ndani kabisa. Na hiki ambacho kinaweza kufanya wewe usiaminiwe. Tunaposema damu ya Yesu iinuke kwa ajili ya utukufu ujayo, nikasema fanya mapping au upelelezi. Kuna kitu tu umepoteza. Naongea na mtu mmoja ananifuatilia hapa. Kuna eneo au kuna jambo umelipoteza. Umejigundua ni mbishi sana. Umejigundua kama hutaki kushindwa. Umejigundua mama ulioko kwenye ndoa, ndoa yako imeharibika kwa sababu uliinuka ukapanda kimo cha kutaka kufanana na mume wako. Kwa sababu lazima mmoja ashuke na mwingine abaki pale pale. Kichwa huwa kichinjwi. Kichwa kama ukiharibu ndio kibonde, sio? Kabibi anasema mwanamume ndio kichwa, sio?
Yes.
Wewe unainuka, kichwa kinafanyaje hapo? Kisema aha, unajua natamani kuwasha ngumi lakini sasa ana Yesu. Haina shida. Sasa wewe endelea, wewe maneno sana. Kwa kichwa kinaanza kutafsiri maneno mengi. Whether amepata marafiki, si ndivyo? Au pengine na uchumi fulani anao sasa hivi. Asikutanie mtu. Naongea kama nabii wa Bwana na ndivyo ilivyo na mtumishi wa Mungu hapo.
Amen.
Iwe watumishi, wachungaji, sawa? Mwanamke ni mwanaume, mchungaji aliyoolewa asipobeba ethics, nidhamu hizo, kwa sababu yeye anajua kuhubiri na anaweza kawa nabii, anaweza kutabiri.
Ndio.
Kama hawezi kushuka, hawezi kukaa na mwanamume yote. Lazima ajue wito ni kitu kingine na ndoa ni kitu. Ndio nasema kila kitu kipo kwenye mfumo.
Yes.
Angalia sana watu ambao walianza huduma kwa pamoja wakaenda, sio? Afu ghafla ukashangaa mama ametoka ameenda kufungua kanisa sehemu nyingine. Why? Kuna eneo na yeye anataka atumikiwe, kitu ambacho hakipo. Uliolewa unahitaji kutumikiwa. Amen.
Amen.
Hizi ni system, ni mifumo kabisa.
Mifumo.
Ni mifumo kabisa. Kuna wakati mume wako anataka ale chakula ambacho umepika wewe.
Sahihi.
Kuna wakati anataka mume wako kabisa ajisikie unamfulia nguo, unambebisha, sio? Baby I love you. Hasa muda wako wote wakaanza kuwaza kufurumusha mapepo tu, wewe kuombea watu si uzazi na nini. Ni nzuri sana, lakini unajua umeolewa. Lazima tujue ni eneo gani tunahitaji kubaki na kuwa watu wa thamani. Tunaporuhusu blood of Jesus inuke kwa ajili ya utukufu ujao.
Damu ya Yesu. Yes.
Manake ukiwa mwanaume, wanaume wa uhai wa mwanaume ni kuheshimiwa. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Hiyo ndio gloriousness. Uhai wa mwanamke, sema amen, ni kutii na unyenyekevu na kufanyika kwa msaidizi aliyo bora kwa handsome wake. Uhai wa mwanamke ni kuanzisha vitu au kuvisimamia vitu ambavyo vimeanzishwa na mume wake, amen, au kuviendeleza katika ubora. Na ndio mlinzi, ni simba jike, ni jeshi kubwa. Jipigie makofi mwanamke. Jeshi kubwa. Nyumba inakuwa salama, ndoa inakuwa salama, biashara inakuwa salama. Hallelujah.
Amen.
The blood of Jesus arise
Damu ya Yesu.
Inuka kupigana kwa ajili ya kesho yangu.
Fight for my future glory. Je, kesho yako unaiwazia nini?
Yes.
Anza kujijua thamani yako. Ukishajua thamani yako, anza kunyunyiza kwa imani damu ya Yesu.
Amen.
Nyunyiza damu ya Yesu, rudi thamani yako, rudisha thamani yako. Narudia, nasema na mtu hapa, rudisha thamani yako, rudisha kwenye uhai wako.
Amen. Amen.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Daudi mfalme, twende pale mwanangu. Daudi akakasirika baada ya maneno ya nani? Ya Goliath.
Yes.
Dharau ya nani?
Goliath.
Ya Goliath. Ona matokeo sasa. Sorry. Anasemaje pale?
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli.
Akamwambia yule Mfilisti, Kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Mungu wa majeshi anaanza kuinua sasa, sawa?
Yes.
Ule utukufu wa Mungu wa Israeli. Anaitwa Mungu wa majeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema unanijia kwa fumo, unanijia kwa upanga, lakini mimi nitakujia kwa jina la Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Maana inuka, Mungu nipiganiaye.
Yes.
Inuka damu ya thamani. Inuka uliye hai, nipiganie sasa, bila kujali maneno ya udogo niliyoambiwa na huyu Mfilisti.
Yes.
Ngoja nikwambie kwa nini Goliath alikasirika sana alipoambiwa kwamba huyu mtu asiyetahiriwa. Ni dharau kubwa. Aliambiwaje? Ni dharau kubwa, asiyotahiriwa. Akatoto wake kanitukana mimi Bwana. 46 anasemaje mwanangu? Ai misha. Nani bana? Anasemaje? Anasema Mungu wa majeshi uliwatukana. Ndio maana akasema mtu yoyote ukitaka umkasirike, ukitaka asikusemeshe. Ukitaka asikusemeshe. Tunataka asikusemeshe. Wewe mdogodeshe. Wakati ameshajitafuta. Leo binti yangu umejitafuta, si ndivyo? Mtu anakuja anakudogodesha sasa. Utampenda kweli? Anakushusha chini ghafla, utampenda wewe? Sio mimi nafikiri ungeniambia baba, yani bora angenipiga, umeelewa? Bora angenipiga kuliko alivyo nifedhehesha, kuliko alivyo nitukana. Haleluya.
Amen.
Mabinti zangu wote mko hapa. Mwanamume, hakuna mwanamume mdogo. Unajua eh? Wapigeni makofi wanaume zenu. Mbona mnapiga dogo? Hamna mwanamume mdogo hata siku moja. Na hakuna mwanamke pia mdogo. Kwa ngazi ya hizi heshima. Hasa kila mmoja acheze na eneo lake ambalo hii nikikosea tu napotea au napoteza. Ndio maana tunaita damu ya nani?
Ya Yesu.
Haleluya. Siku hiyo anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani. Ameshamrudishia, unakumbuka? Hii ni neno la hasira limetoka, nami we nitakurudishia. Siku zote, siku zote
Yes.
anayekushusha thamani, wewe usimshushe thamani. Wewe tafuta namna ya kumaintain au kudumisha thamani yako.
Amen.
Ukikimbizana kichaa, unajua nani anaona kichaa pale? Yule anayemkimbiza, sio yule anayekimbia. Anayemkimbiza kichaa ndio kichaa mwenyewe. Hasa ni muhimu kuhakikisha thamani ya Yesu Kristo kwenye maisha yako unaidumisha. Amen. Maintain your status.
Dumisha hadhi yako.
Don't ever lose it.
Usije ukapoteza. Usije ukaipoteza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maintain it.
Dumisha.
Maintain it.
Dumisha.
Alafu nenda pale unaposema kwa utukufu wa Mungu unaondoka pale unapozidi kukumbatia vitu ambavyo havifai, ambavyo vimetokana bloodline. Kwa mfano nimesema hasira, si ndivyo? Hasira, Shepherd, unaweza ukaprovoke ukamwambia mke wako neno, unajua sikupikia ugali. Mimi najua mke wako ni mnene sana, sema ndio baba. Alafu ukamwambia ndio maana unenepi au ndio maana upungui. Sasa unajua akikaa chumbani peke yake, si ndivyo? Anaanza kujiuliza, ina maana huyu mimi nakula sana chakula chake, eti namaliza sana hela zake, Unaweza kuona ghafla anakuwa baridi. Hata kwa mpate mama fulani, mama atasema na yeye. Akikumbuka ile sauti, yani ili uweze kukiwa, narudia, uweze kufanya nini? Kutibu. Nenda umwambie nimekosa. Nimefanya nini?
Nimekosa.
Niliprovoke.
Nililopoka.
Amen. Nilikosea. Na ndio maana ile generational nini patterns ya Ibrahim, sio?
Pattern ya.
Ikaendelea kwa sababu Ibrahim hakushinda uongo. Yaani mpaka ameondoka duniani hapa Ibrahim hajashinda uongo. Ibrahim kadanganya mke wake, si ndivyo? Kadanganya watu. Ibrahim akalala na house girl. Isaka danganya. Kasema huyu si mke wangu. Hivyo hebu just imagine umekataliwa kabisa. Yaani pastor wako kwambie si mke wangu kwa sababu anaogopa leo. Hivyo wale maadui akitoka, alafu kwambie mke wangu, unaona unajisikiaje? Au unamuonaje? Yaani unajua ulikuwa unacheka, utakuwa unacheka hivi kwa kile, kumbe jamani mwoga. Yaani wewe kutaka kunisaliti. Maana kama anakukataa mbele za watu, ameshakusaliti huyo. Na kila neno linavaa mwili. Ndio tunahitaji thamani ya damu ya Yesu kukiwa kurejesha ile hali ya utukufu. Na utukufu naueleza hapo ni utukufu ujao. Maana utukufu ujao ni ile hali sawa ya ule uwepo wa kuheshimiwa.
Amen.
Unapoingia ofisini ni future glory, mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Unapofungua duka asubuhi ni future glory. Unapoamka kwenye ndoa yako na mke wako mnakuwa na amani, future glory.
Amen.
Mbona msema mimi na nguvu?
Amen.
Unaposalimiana na mtu, mtu anakutafuta na kupigia simu, that is a future glory.
Hiyo ni
Kwa leo nimeona mtu ananipigia, nauliza una shida gani? Naambia tu dadi, nimekukumbuka baba. Baba, mtumishi nimekukumbuka. Nikakumbuka wakati napigiwa simu asubuhi, yani watu ambao wa muda mrefu. Nikauliza nini hiki? Nikaambiwa ni future glory.
Amen.
Ni utukufu ujao. Maana unaheshimiwa. Hebu angalia siku nzima hujapigiwa simu. Wewe ni nani? Kwa sababu una majibu ya dai. Unaona simu unaangalia hastaki. Nani akupe dili wewe? Utabaki na simu yako hivi karagabao. Mungu akupe neema ya kurudisha utukufu ujao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Akurudishie utukufu ujao katika kusema kwako, katika kuamua kwako, katika kuwaza kwako.
Amen. Amen. Amen.
Let the future glory be there in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahim uongo ukampoteza katibu. Haya, Isaka uongo ukampoteza. Na nyuma ya uongo sasa, ngoja nikwambie, Ibrahim kwa sababu alikuwa naye hiyo, akawa mke ambaye ni tasa. Mbona msema mimi na nguvu?
Amen.
Juzi niwaambia tu nini? Uongo. Ibrahim mke wake alikuwa ni tasa. Alikaa miaka mingi sana. Lazima ujue nini ambacho kimeua uhai. Mungu asiheshimike kwenye maisha yako. Hauishi kwa sababu kwa ajili yako. Hauishi kwa sababu ya kujaza tumbo chakula. Hauishi kwa ajili ya hiyo. Unaishi kwa sababu ya Mungu kuacha kuishi. Kuna wengine wamezikwa leo, kuna wengine wamezikwa kesho, kuna wengine walishazikwa wiki iliyopita, lakini wewe uko hai. Maanake Mungu amekupa tu pending ya muda ili kuhakikisha utengeneze utukufu wake kwa ajili ya kesho yako.
Amen.
Unawaza nini sasa? Ndio maana ukapewa thamani ya damu yake.
Yes.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Ibrahim akaishi na mama tasa. Amen.
Yes.
Isaka akaoa Rebeka tasa. Unanielewa vizuri hapo? Ngoma twende kwa nani? Kwa Yakobo. Yakobo akaoa mke wake wa kwanza, kama unakumbuka. Kwanza akatumikia. Akakaa miaka mingapi?
14.
Miaka 14 kwanza. Wewe unajifanya mjanja. Miaka 14 kwanza. Alafu Yakobo sasa afadhali kakake alimkataa mke wake, lakini yeye akadanganywa na nani? Yakobo anadanganywa sasa. Kwa anaishi kwenye udanganyifu tu. Na jina lake yeye ni nini? Ni uongo. Maana Yakobo ni uongo. Kwa hiyo unaweza kuona Yakobo naye Mke wake yule mdada yule wa kwanza yule, kuna Lea na nani? Si Raheli
Na Rebeka.
Mke wa Yakobo. Sheni. Raheli na Lea. Sasa wa kwanza alikuwa nani?
Lea.
Aha. Lea ni mkubwa mdogo? Lea ni mkubwa ni mdogo? Make Labani anasema sikupi kwa kawaida yetu. Mkubwa lazima afanye nini? Aolewe.
Atangulia. Yes.
Kwa hiyo akapiga tena miaka 7 mingine juu ya miaka 14. Yao unatumikishwa kwa sababu ya ujinga ulionao. Sio wewe, katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu jiulize kwa mfano, Jackson mwanangu mzuri, kwenye maisha unahisi unasema nina raha, usipojua nafasi yako kwa Mungu, alafu ghafla unakuwa mzigo kwa mwenzako, inakuwaje? Shida sana. Na namna kutatua tatizo sio umdifiti, nikasema sio kumuumiza mwenzio.
Yes.
Mpe solution. Je, ni mwanangu, mpe solution.
Mpe utatuzi.
Wateja wako wape solution.
Yeah.
Watoto wako wanapokosea usikasirike ukawalani kwanza.
Yes.
Bring them near by you, alafu waambie, kwa sababu haya maisha wamepita kwako,
Walete karibu yako. Yes.
wamepita kwako. Tofauti yake ni majira tu.
Yes.
Wenzako sasa hivi wewe umejenga una geti, wewe ulikuwa una geti kule kwenu, ulikuwa unakwenda tu, ukipotea wanauliza uko wapi? Nipo kwa mjomba. Lakini sasa mtoto umemwekea geti, anaruka, anakaa hivi, anavizia kwanza hivi. Mimi pale nimeweka na nini na electrical. Alafu anajua hapa dawa yake nini? Ni kuzima kwanza electrical. Umesikia vizuri hapa? Alafu anapiga sala sana, anatoka zake nje, anaondoka zake. Alafu bado anamwambia washa umeme. Wanadhani kama wote mko ndani, kumbe jamaa katoka. Tofauti kidogo. Sasa mwite vizuri, alafu mwambie kuna utukufu ujao.
Yes.
Mungu anaishi na mtu aliye hai. Pokea.
Amen.
Nani anapokea? Namaliza kwa mwisho.
Amen.
Nani anapokea sasa?
Amen.
Umeona madhara makubwa haya? Tumeona haya madhara makubwa mno tunapoishi na tukitambua thamani ya damu ya Yesu kwa ajili ya utukufu ujao. Kuna vitu vya thamani unakwenda kuvipokea. Amen.
Amen.
Kwa lazima tujue hivi, watu wengi leo ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao,
Yao. Yes.
wanaishi bila kufikia utukufu ambao Mungu aliwaandalia. Nilisema from the very beginning, Mungu alituandalia Edina utukufu.
Mwanzo kabisa
Baraka ngapi? 9. Natamani humu mnazitaja zile baraka kwa ajili ya ushindi, kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu, sio? Namba 1 ni sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu. Jiulize, Mungu ni muumbaji, wewe unaumba nini? Amen. Unaumba nini? Hata kuanzisha biashara ni ngumu, sio? Na kama biashara unayo haikai, ujue kuna utukufu wa Mungu haupo. Mungu yuko ndani yako, wewe ni sura ya Mungu, sio?
Amen.
Wewe namba 2 ni mfano wa Mungu.
Amen.
Umeoa sura ya Mungu, umeoa mfano wa Mungu.
Yes.
Kwa nini kupigana? Utajua Mungu aliandaa, lakini sisi tumeshakataa kuelewa na hatutaki kabisa. Na wakati mwingine shetani anaweza kuleta uelevu na ukampata mtu. Ukimwona huyu mtu unaweza kumwona ni mwelevu kweli, anakusaidia, lakini kumbe uelevu aliokuwa nao ni wa maangamizi. Kampeni ya shetani leo, Yesu akasema hivi, nyakati za mwisho maarifa ya wengi yataongezeka sana, ujue mwisho umekaribia.
Yes.
Mtumishi wengi aweze kuhubiri hivi muda wote ambao nimetumia mimi hapa, angehubiri tu kwa habari ya nini? Malimbuko. Amen. Semeni tena jambo nyingine. Nimesema nini ile? Nimesema nini? Kuleta nini? Sadaka za ukombozi. Na vile vile ningechukua mchanga lori nzima nikaliweka hapo na napiga perfume.
Sadaka za
Kwa ukichukua udongo unanukia nini? Perfume. Matokeo yake akili za mtu ambazo ni za muhimu zinahitaji kukombolewa na damu ya Yesu, zinabaki pale pale.
Yes.
Mungu sio mwanadamu.
Amen.
Mungu hajatuita tuwe na uelevu wa kimashetani ili kuwaambia watu mabaya, wayaamini mabaya, waamini uovu, waamini uharibifu, mwisho siku waangamizwe.
Yes.
Mika 3:8 Biblia inasema, twende pale. Mika 3:8. Tumesema kila mmoja ametengenezewa nini? Utukufu. Sema utukufu.
Utukufu.
Maana ya utukufu ni heshima. Maana ya utukufu ni kibali. Maana ya utukufu ni nguvu. Presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Ule uwepo wa Mungu ndani yako. Biashara unapofanya na uwepo wa Mungu, huwezi kulalamika. Uliajiriwa uko ndani ya kazi na mwajiri wako atakupenda kwa sababu there is a presence in you, presence of God.
Kuna uwepo wa Mungu.
Unajua ukitoka, uwepo wako unasema kwamba huyu ametoka leo, huyu amepungua leo.
Yes.
Ndio maana tunaposema na habari ya watu wenye ndoa, inafika mahali mwanamke anatoka ndani ya nyumba afu mwanaume ashtuki kama mwanamke hayuko. Maana yake hakuna uwepo ndani ya huyo mwanamke au hakuna uwepo ndani ya huyo mwanaume, na uwepo umerejeshwa kwa damu ya mwana kondoo. Na naongea na mtu mmoja hapa, Yesu Kristo amerestore, na haya ni majira ya saa ya urejesho kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila kilichoibwa kirejeshwe, kila kilichoporwa kirejeshwe kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Amen.
Nisaidie kusema amina nguvu nisikie.
Amen.
Hasa hapo Biblia inasema hivi, tazama, bali mimi, sema kwa sauti, bali mimi.
Bali mimi.
Yesu sauti yenu. Nisomeni kwa sauti yote nisikie.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana.
Hata nje ya jengo hili wasikii. 1 2 3.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu
kwa roho ya Bwana.
Nataka wote tusome tafadhali.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana.
Bali mimi, koma, hakika, bali mimi nani? Bali mimi TM hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana.
Yes.
Nimejaa hukumu ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hukumu ya Mungu ikiwa ndani yangu, hakuna uchawi wa kunisumbua.
Yes.
Hukumu ya Mungu ikiwa ndani yako, hakuna uchawi wa kusumbua. Maana ya hukumu tulisema damu ya Yesu, mnakumbuka tukasema it's the last judgment.
Ni hukumu ya mwisho.
Kwa nini unapata shida? Kama damu ya Yesu imejaa ni hukumu, anasema bali mimi nimejaa nguvu.
Yes.
Maana ninapopokea damu ya Yesu, ninapotumia damu ya Yesu, maana natumia nguvu.
Yes.
Ndani yangu kuna nguvu. Ndani yangu kuna mamlaka.
Amen.
Ndani yangu kuna heshima.
Amen.
Maana chochote nitakachoomba kwa jina la Yesu kinakwenda kupata na kwenda kupokea.
Amen. Amen.
Kama ninataka kuanzisha chochote kinakwenda kuanzishwa.
Amen.
Maana kinachotangulia ni uwepo au ile gloriousness of God within me.
Utukufu wa Mungu ndani yangu.
Mungu akupe.
Amen.
Nasema Mungu akupe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu. Kuna nguvu. Usitumie break current kama zoea wakati wa meza ya Bwana ndani ya kanisa. Na siku zinakwenda hapa, tutakuwa tunabagua, tutaangalia na mwenendo wa mshirika ndani ya kanisa. Wewe chachi kwenye vipindi ufiki, tunakuhesabia tu. Siku tunapotangaza meza ya Bwana, tunatengeneza mikate ya maana kabisa ya thamani. Siku ya meza, wewe unapewa taarifa, hakuna kula mkate, hakuna kunywa damu. Kwa sababu ukiendelea kunywa damu unakuwa ni mkorofi. Chochote ambacho hujakitubia, nikasema ukichukua blood of Jesus, ukanywa kile, sema uongo, unaamka hii.
Damu ya Yesu, uongo,
Sema uchoyo, So umekuzia kitu hii uhai hii.
Uchoyo.
Ghafla shangaa, mbona jamaa alikuwa si mzinzi, ametoka anafunga na kuomba, anamaliza siku 21.
Siku hiyo anamaliza siku 21 anatafuta mwanamke. Siku hiyo anamaliza siku 21 unasikia hani wapi? Tulikuwa kwenye maombi ya siku 23 tumemaliza, namshukuru Mungu. Yaani wewe umekaa katika hii hali. Sasa Mika anasema tazama mimi nimejaa nguvu na uweza. Wewe nawe mkwambia baada ya kufungua ukanywe bia. Nani? Hii ni saa ya urejesho.
Amen.
Nasikia sauti, kuna watu mbali wanasema hii ni saa ya urejesho.
Amen.
Amen.
Wanasema tumpate wapi baba anayefundisha? Sema ni saa ya urejesho. Sema ni saa ya urejesho.
Ni saa ya urejesho.
Sema ni saa ya urejesho.
Saa ya urejesho.
Sema majira ya kurejesha.
Majira ya
Kurejesha afya yangu.
Kurejesha.
Kurejesha huduma.
Kurejesha.
Kurejesha kazi.
Kurejesha.
Kurejesha watoto.
Kurejesha.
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 Ni majira ya kurejesha. Yesu atakapokuja alikute taifa lake, kanisa lake limerejeshwa na limerudishwa kwa damu yake aliyoimwaga pale Kalvari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ndani ya damu ya Yesu tumesema kuna nini? Kuna nguvu. Tunaangalia pa Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Aha. Waebrania 12:24. Twende pale Waebrania 9:22. Alafu andika kama unaandika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Tumechelewa kuanza kidogo, hebu nivumilie wakati naenda kumaliza sasa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maelfu yanatufuatilia na wanaandika sana kule kwa sababu wanafunzi wengi wapo kwenye mtandao kule, na usikose kuambia tunapatikana YouTube kwa akaunti inaitwa Rehomi TV. Mnanifuatilia, tunapatikana YouTube. Masomo haya bora ya ushindi unayapata YouTube kwa akaunti ya Rehomi TV. Kwa nenda kwenye YouTube ka subscribe, utapata masomo haya kuanzia episode namba 1 na mpaka sasa leo tuna episode namba 9. Kwa hiyo inaweza kusaidia sana kwa ajili ya uzao wako, kazi yako na biashara, maisha yako na kuwa mtakatifu hapa duniani. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. God bless you. Anasema na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa nini? Kwa damu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hasa pale pasipo kumwaga damu, Pastor Noah, hakuna heshima. Nikasema glory ness ni nini? Heshima.
Yes.
Ni kibali. Kwa hiyo pasipo damu, Pastor nani binti yangu na Deborah, pasipo hiyo damu ya Yesu hamna heshima. Naomba umeshaanza kukohoa na wewe. Piga minti za kutosha. Haleluya. Damu ya Yesu na apply, lakini piga na minti. Na msikia ovyo ovyo, damu ya Yesu sawa. Damu ya Yesu inakupa akili.
Amen.
Kwa mgongo unauma muda wote unamiminia damu ya Yesu, eti kweli. Nenda usitaka pime kwanza. Tumbo linafanya hii, hii ni damu ya Yesu. Sawa. Damu ya Yesu inakupa akili. Hebu mpigie Yesu Kristo kwa damu yake.
Amen.
Ndio kuna majamaa mengine majinga, kuna matumishi yamekuja ya kuzimu duniani hapa. Inavaa suti kama nilivyovaa mimi hapa. Ni waganga wa kienyeji. Wanasema kwenye madhabahu kwamba hakuna, usiende hospitali kabisa. Anataka akutoe kafara ili aongeze idadi ya nini? Ya ukuu wake. Na unakubali nabii ameniambia we. Nipigeni makofi nyinyi.
Amen.
Na katika Torati anasema hakuna vitu, Pastor Peter, hakuna vitu ambavyo vimefanya nini mwanangu? Vinaweza kupatikana pasipo uhai. Nikasema fedha inasema, mnakumbuka?
Yes.
Amen.
Wangapi wanakumbuka?
Amen.
Fedha inasikia. Fedha hiyo ndio maana unaitafuta huipati kwa sababu huijui sauti ya fedha. Fedha ina harufu yake, inanukia. Sasa unapata fedha mchezo, mtu amechukua fedha milioni 1, number 1 kaipeleka chooni, imekaa kwa siku 21, alafu amefunga siku 3. Maana yake ni hivi, nitakapo kwenda kuweka dukani, atakayepokea sio kwake, hiyo imekufa, kwangu hiyo hai. Na ndio maana kuna watu hawatoi fedha mchana, wanatoa usiku, na wengine usiku hawatoi, wanatoa nini mchana. Tunaelewana vizuri hapo? Tunaelewana?
Amen.
Na wewe ukishika fedha unajifanya mjanja, unatembea na mate to. Nishakwambia mate yako ni uhai. Sasa chuma ile tunakumba hapa tu hapa hapa na mwenzako chatema hapa.
Akitema mate tu ngoma kwanza tu hivi, hiyo yote inarudi 1 2 3 4 5 6 7 8 10. Unapoitoa inarudi kwake kwa namna hiyo ya spirit, kwa maana kiroho inarudi kwake. Hapa hii wapi nguvu ya fedha? Nilimfundisha mwanangu Alfa akiwa bado sasa bado sijamweka tena katika level hiyo. Nikawafundisha watoto wangu, kanyageni fedha, nguvu ya fedha iwe chini ya miguu yenu. Hapo una fedha, yaani ukikosa 10,000 hapo mapigo ya moyo ti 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 hivi nitaishi vipi? Kata ta ta ta. Yaani ni hali mbaya. Na ndio maana mkisema twende kwenye maombi, hakika na mkasikia tu nabii anagawia hela, mbona mnachomoka wote? Sio nyinyi, lakini hapa mimi naambia wao wanaona kwenye mtandao. Nakwambia wewe kabisa kuna huduma mwanangu, je, kuna huduma inaendeshwa hapa jirani, nabii anagawa, yaani kila mshirika 500,000 500. Eh? Hey! Oh, chomoka. Lakini ujue, lazima ujue hii hela imepatikanaje. Mwenye akili alikombolewa na damu ya Yesu atasema hela ameipateje, sio wapi, haendi. Lakini mwenye akili mbuzi unaweza kumpiga mtu sasa hivi hapa. Anakwenda pale hivi, nilipigwa lini? Jana, juzi, anarudi tena huyu. Hivi mbuzi mama, yani ndio jinsi hivyo. Sasa hapa nikasema washirika wa Kristo wengi leo, si ndivyo, wanaishi bila kufikia utukufu wa nini? Utukufu ambao Mungu aliwaandalia, kwa sababu kuna mapambano ya kiroho dhidi ya hatima zao. Lakini damu ya Yesu inapoinuka inapigana na kushinda kila kinachopinga maisha ya mwamini. Si mpaka iamini, si mpaka umwamini, si mpaka uelewe. Can you put hand to Jesus?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa tukasema damu ya Yesu ina uwezo wa kulazimisha utukufu uliopotea, heshima iliyoibwa. Wewe endelea sasa hivi mpaka kufika mwezi wa 7, walioishi waliokaa kwenye darasa langu mpaka sasa, huu ni mwezi wa 4 tunaelekea sasa, miezi mitatu ya kinabii. Kaa salama, matumizi sahihi ya damu ya Yesu. Kuna watu wataniambia hapa watakuwa wamefungua duka lao la pili.
Amen.
Kuna watu wataniambia hapa uzao watakuwa nao.
Amen.
Nyumba zitajengwa.
Amen.
Magari yatanunuliwa.
Amen.
Kuna watu wako hapa, nami naituma damu ya Yesu kutoka kwenye madhabahu ya Sayuni yetu ipenye kila eneo.
Amen. Amen. Amen.
Itakayemkuta yeyote aliyo tayari, pokea hiyo damu.
Amen.
Pokea uwezo.
Amen.
Pokea nguvu.
Amen.
Pokea heshima.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikuamshe hapo ulipo.
Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Point yangu ya muhimu, the blood of Jesus fighting for your destiny.
Damu ya Yesu kukupigania kwa ajili ya hatima.
Damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja tukasema ametengenezewa hatima yake, sio?
Yes.
Mwanangu Jeni, unanielewa kweli? Na nakuuliza mara tatu. Unanielewa? Wewe nenda jifungie ndani. Kabla hujaenda ofisini, nilikwambia blood of Jesus unaweza kutumia ukanywa, ukashughulika na vitu vya ndani vinavyotesa.
Damu ya Yesu.
Wewe ambie tu nenda shughulika, ponya kila aina makovu, makovu ambayo ya miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita. Damu ya Yesu, sema na mimi, speak with me, ongea na mimi, ongea na kila kilichojificha kwenye mifupa yangu, kwenye utumbo mpana, kwenye utumbo mwembamba, kwenye mifupa.
Sema na mimi.
Fanya kampeni damu ya Yesu.
Amen.
Alafu sema ianze kunena mema. Nena mema kwenye afya, nena mema kwenye fikra, nena mema kwenye mishipa, nena mema. Ukimaliza kama unaweza mimina hata kwenye maji, nenda kaoge. Sema natangaza leo damu ya Yesu ni vazi.
Amen.
Kila atakayeniona Yes, damu iseme kwanza. Sio nasema damu ya Yesu inanena mema, sio? Iseme napokwenda kwenye biashara, damu ya Yesu sema, tangulia ile damu, damu ya uzima, damu ya ukombozi, damu ya kama ya suluhisho.
Amen.
Sema na mimi, sema nao, sema na hali, sema teta na maadui zangu, maana sitainuka, sitapigana nao, lakini wewe damu utainuka sasa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nitasikia habari zao, nitasikia maisha yao, lakini mimi nitaitukuza jina.
Amen.
Jina la Bwana Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Ewe damu ya Yesu, nifundishe namna ya kusikia, namna ya kuelewa. Sema na mimi damu ya Yesu, sema na watoto wangu, sema na ndoa yangu, sema na kazi yangu, sema na wakuu wa kazi, sema na wafuasi wangu.
Amen. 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 Amen.
Ewe damu ya Yesu, sema na huduma, sema nami.
Amen.
Huwezi kumwona kanisani mtu anakosa.
Amen.
Woo!
Amen.
Kasaka. Hatuwezi kupigana kama una uhakika wa damu ya Yesu iko ndani. Waefeso 6:12, huwezi kupigana, si ndivyo? Narudia, huwezi fanya nini? Ndani ya nyumba damu ya Yesu ikitawala, kuna mtu anaweza kusonda kabisa, hey. Sawa, unamwangalia damu ya Yesu ishaponda ponda kila kitu, unamwambia tusikiliza, kila neno unalitoa litalipa nini gharama. Nataka nikwambie, usaidizi wa mapatano ya maisha yako yote kwenye hii dunia ni kuhakikisha kurudi kwenye kosa, kurudi kwenye nini? Kwenye kosa na kulipoteza kosa, usiliishie tena kwenye kosa. Nisaidie kusema amen na nguvu.
Amen.
Amen.
Mwanzo ulio mwema udumishe mwanzo. Amen. Hajalishi mawimbi yataka kupiga wewe, hajalishi watakusema nini kwenye vikao vyao. Inawezekana wakakuweza nyuma maneno yao, lakini msaada wa kweli upo. Yeremia aliwezwa nyuma, lakini Mungu anaandaa msaada wakati wa dhiki.
Amen.
Damu ya Yesu ni jeshi lililokamilika kabisa.
Amen.
Unachopaswa kufanya wewe ni kuhakikisha kuisikia damu ya Yesu inanena mema. Unanena mema kwenye nini? Ielekeze your blood of Jesus. Damu ya Yesu inafuta laana na vizuizi. Tuliona Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13. Wagalatia 13 sura ya 3 mstari wa 13. Damu ya Yesu inafuta kila aina ya vizuizi, inafuta kila aina ya nini kanisa? Ya vizuizi. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Angalia pa Wagalatia 3:13 haraka haraka tafadhali, display kule tuone, lakini hapo tuende haraka haraka kwa spidi na amalizia hapo. Nenda usiku wa leo, mnanifuatilia kwenye mtandao, unayo nafasi nzuri sana. This overnight, today overnight, make sure your prayer should be accompanied or associated with the blood of, with the use of blood of Jesus.
Usiku wa leo hakikisha kuna maombi yako unatumia damu ya Yesu.
Make sure. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, laana ya torati, laana ya maneno, laana ya mila, laana ya makabila, laana ya kunyenyekea watu wasiofaa.
Hakikisha.
Yesu akaja kwa damu yake akaimwaga pale. Damu ya Yesu tunasema inarejesha, sema kurejesha.
Kurejesha.
Restore the king, the gloriousness.
Kurejesha utukufu.
Restore the future glory. Restore the future glory. Blood of Jesus, restore the future glory.
Damu ya Yesu inarejesha kesho ya utukufu.
Damu ya Yesu inarejesha ule utukufu ujao, ile heshima yako ijao.
Amen.
Nataka nikwambie, Mungu anakutaka wewe utakapomaliza siku zako za kuishi kwenye hii dunia, amen, ubaki na heshima yako.
Yes. Amen.
Amen. Ndani yako akuone, ajione yeye. Yaani ndani yako Mungu ajione yeye. Narudia, ndani yako Mungu ajione yeye. Maana nini? Ndani yako wewe, ndani yangu mimi, Mungu ajione, kwa sababu yeye ni sura na mfano. We are created by his own likeness and image.
Tumeumbwa kwa mfano na sura yake.
Therefore, when you die, when you leave this world, number one, likeness and the image of God must be a reference.
Kwa hivyo unapofariki, unapoondoka dunia hii, jambo la kwanza, kufanana na sura ya Mungu lazima iwe ni kitu cha kumbukumbu, cha kukumbukwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ndio maana unaangalia Yeremia sura 29 na ule mstari wa 11 na Yoeli sura ya 2. So, nisomee Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 25. Kwa sababu ya ule upendo wa Mungu hakutaka wana wa Mungu waliompokea, yani tuliompokea, tuweze kupoteza. Akasema inarejesha utukufu ujao. Mungu anatupenda sana, akatupa mwanawe pekee.
Amen. Amen.
Makofi matatu, manne, tano kwa ajili yake.
Amen.
Don't ever give up, you know.
Usije ukakata tamaa.
Don't ever give up at all.
Usije ukakata tamaa.
Don't ever give up at all. Let me tell you, God loves you.
Usije ukakata tamaa. Ngoja nikwambie, Mungu anakupenda.
God loves you. God loves you.
Mungu anakupenda. Mungu anakupenda.
His love is a eternal kind of love.
Upendo wake ni upendo wa ndani kabisa.
It's all about a divine love.
Ni ule upendo wa kiungu.
Anasema nami nitawarudishia hiyo miaka. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Iliyoliwa na nini?
Na nzige.
Na nzige. Hii ndio future glory. Unapofanya matumizi sahihi ya damu ya Yesu, unapofanya matumizi sahihi ya damu, mnanifuatilia kwenye mtandao. Mungu ana ahadi ya kinabii sasa. Naongea na mtu mmoja hapa. Kuna muona mtu mmoja furaha imepotea, lakini Mungu anakwenda kurudisha kwa damu, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kufuatilia somo hili, kwa damu ya mwanae Yesu Kristo. Kwa kuwa damu ya Yesu inasema, damu ya Yesu inaweza kusimama kwenye mahakama kabisa, kwenye mahakama.
Yes.
Na inaingia kwenye ile mahakama inakutetea. Hiyo damu ya mwana kondoo ilimtoa Yusufu kwenye mahakama, ilimtoa Yusufu kwenye gereza kabisa.
Amen.
Damu hiyo iliyo hai ikamtoa Yusufu kwenye kifo dhidi ya ndugu zake.
Amen.
Damu hii ya thamani inakuondoa wewe mahali ambapo umekata tamaa, matumaini yamepotea. Wewe ita tu damu ya mwana kondoo. Na wewe kama uko Dodoma na vitongoji vyake, unachopaswa kujua eneo ambalo neno la Mungu linafundishwa kihalisia, wewe njoo mahali hapa Ihumwa, kanisa nzuri sana la Victory Faith na madhabahu ya saa ya urejesho. Wala usikose vipindi vyetu, ni Alhamisi jioni na Jumapili. Unachopaswa ni kuhakikisha kuja hapa. Usitamkiwe neno la kinabii peke yake. Hapo utapokea mafundisho yanayokwenda kubadilisha fahamu zako.
Yes.
Na hatimaye utasimama kwenye fahamu zako na kuanza kujua eneo gani umepoteza, eneo gani umeibwa, eneo gani umefungiwa, kuna barrier somewhere.
Amen. Amen. Yes.
Unahitaji sasa mwenyewe through your own understanding, hey, kuita sasa kile kilichopotea na kuibwa, kile ambacho kimeporwa na mtu yoyote.
Kupitia ufahamu. Amen. Amen.
Unapoita, kwa sababu hautaita kwa nguvu zako mwenyewe, bali utaita kwa sababu ndani yako kuna uhai wa damu ya Yesu.
Amen.
Yule mtu aliye hai anakufundisha kusema, yule mtu aliye hai anakufundisha kuwaza, yule mtu aliye hai ambaye ni damu ya Yesu Kristo anakufundisha namna ya kufanya maamuzi.
Amen. Amen.
Oh, ananielewa hapa angesema amen, amen, amen.
Amen.
Hakuna njaa ukiwa ndani ya damu ya Yesu.
Amen.
Hakuna umaskini ukiwa ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Oh, hakuna ombaomba waliokuwa ndani ya damu ya mwana kondoo.
Amen.
Maana damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ni zaidi ya mavazi unayovaa.
Amen.
Damu ya mwana kondoo ni zaidi ya kiatu unachokivaa.
Yes.
Damu ya mwana kondoo ni zaidi ya saa, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya kila kitu, kila kitu kwenye dunia.
Amen.
Watatumia damu za mafahari, lakini wewe utatumia damu ya Yesu.
Amen.
Watavaa hirizi, wewe utatumia vazi ambalo damu ya Yesu.
Amen.
Ananielewa? Sema amen nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema atakurejesha vyote vilivyoibwa, maana anayejua mawazo ninayowazia ninyi. Damu ya Yesu inatuwazia mema. Matumizi sahihi ya damu ya Yesu inakupa mema. Nimalizie kwa pointi hii. Damu ya Yesu inakufundisha namna ya kuomba msamaha. Damu ya Yesu inakufundisha namna ya kutubu. Mbona mwandiki? Damu ya Yesu, ukiona hujui kuomba, ng'ang'ania matumizi ya damu ya Yesu nyakati hizi.
Amen.
Yenyewe inakufundisha namna ya kuomba nini? Msamaha. Kwenye somo langu kumshoni, amen, nimeeleza damu ya Yesu. Damu ya Yesu number 1 inakupa nguvu ya kuamini, yani imani. Anasema unaweza kuitumia damu ya Yesu kukuimarishia imani ya Mungu aliye hai. Tuliangalia Warumi sura ya 3 mstari wa 25. Anasema ambaye Mungu amemweka awe patanisho kwa njia ya imani. Kwa hiyo sisi kwa njia ya imani. Ndio maana nikasema Deborah, unajua ukitumia hii blood, hii ni kimiminika tu, si ndivyo? Unaweza, si wanauza tu mtaani. Wanasema inaongeza damu, si ndivyo? Si ndivyo basi? Lakini hii utendaji wake ndani yako lazima uapply faith, sema imani.
Imani.
Namba 2, maombi, prayer.
Prayer.
Anasema basi Waebrania 4:16. Anasema basi na tuikaribie kiti cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri. Yani you should have to go before the throne of God.
Unatakiwa kwenda mbele ya kiti cha Mungu
Courageously.
kwa ujasiri.
Ukiamini kwamba damu ya Yesu inakupeleka kwenye kiti cha enzi cha Baba kwa ujasiri bila woga.
Yes.
Na ndio maana Paulo akasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Amen.
Sasa usiishi kama mzigo kwenye hii dunia, unaogopa kufa, kufa tu muda wote. Na ndio maana ueleweki. Ukifilisika kidogo ni shida. Lakini nataka niongee na mtu mmoja hapa. Matumizi sahihi ya damu ya Yesu Utaipenda injili yake.
Amen.
Utapenda kuishi kwenye msingi wa neno la Mungu.
Amen.
Wewe utakuwa myumbayumba, hutayumbayumba.
Yes.
Utakuwa bilionea. Natangaza uwe bilionea.
Amen.
Namba 3, ushuhuda, testimony. Zaburi ya 107 ule mstari wa pili anasema walisema, semeni wote walisema hivi, waliokombolewa na Bwana walisema hivi, waliokombolewa na Bwana walisemaje? Pastor Epo, walisema sisi ni mashujaa, sisi hatuwezwi. Amen. Mimi siwezwi, mimi sirogeki, mimi sio kama, umeelewa? Mimi hapa sitakufa. Walisema kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni uhai. Hata kama unakaribia kwenye kitanda, umewekwa pale General Hospital au unabebwa kwenye machela, unapokumbuka kinaposema hey, unasema prophet alisema damu ya Yesu inafanyaje? Inaleta ushuhuda. Kwa maana hiyo mimi sitalazwa, mimi sitalazwa. Baba, damu iko wapi? Unakunywa tu papo hiyo. Unasikia, mara ghafla mguu, jamani, tayari huyo, tayari huyo. Unakuja unasema kwa ushuhuda, mimi sitakufa. Haleluya. Mngemshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Mimi kwa sababu ya damu, ushindi wa damu ya mwana kondoo sio kawaida. Hebu Mungu akupe kibali.
Amen.
Upate neema ya matumizi sahihi ya damu ya Yesu.
Amen.
Hebu shika moyo wako. Shika moyo wako, tulia hapo hapo. Alafu tuendelee, fuata maombi haya. Haleluya. Haleluya. Sema, e damu ya Yesu.
E damu ya Yesu.
Wewe ni zaidi ya ishara kwangu.
Wewe ni zaidi ya ishara kwangu.
Wewe ni zaidi ya uzima.
Wewe ni zaidi ya uzima.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Inuka ndani yangu.
Inuka ndani yangu.
Nipiganie maisha yangu.
Nipiganie maisha yangu.
Ifute kila laana.
Ifute kila laana Juu ya familia yangu.
juu ya familia yangu. Nataka uombe maombi yako kwa straight. Ya unamaanisha usiombe hizi prayer, usifanye kama unalazimishwa, hautaweza kupokea. Sema, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Inuka, ndani yangu.
inuka Ndani yangu.
Nipiganie sasa.
Nipiganie sasa.
Yapiganie maisha yangu.
Yapiganie maisha yangu.
Futa kila laana.
Futa kila laana
juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya familia yangu.
Juu ya familia yangu.
Kule nilikozaliwa.
Kule nilikozaliwa.
Kule nilikoishi.
Kule nilikoishi.
Ifungue milango.
Ifungue milango Ya utukufu wa baadaye.
ya utukufu wa baadaye. Kwa ajili ya uzao wangu.
Kwa ajili ya uzao wangu.
Kwa ajili ya kesho yangu.
Kwa ajili ya kesho yangu.
Ewe damu ya Yesu.
Ewe damu ya Yesu.
Wewe ni mtu kamili.
Wewe ni mtu kamili.
Unaishi ndani ya mtu aliyekupokea.
unaishi ndani ya Aliyekupokea.
Mimi TM.
Mimi
Nimekupokea Bwana Yesu.
Nimekupokea Bwana Damu yako ya thamani.
Damu yako ya thamani. Wewe ulisema.
Wewe ulisema.
Yeyote akiwa ndani yangu.
Yeyote akiwa ndani Na mimi nitakaa ndani.
na mimi nitakaa ndani yake. Leo hii nimekufungulia.
Leo nimekufungulia Ule mlango niliofunga.
ule mlango niliofunga. Uliofungwa na mizimu.
Uliofungwa na mizimu.
Kwa damu yako ya thamani.
Damu yako ya Mlango umefunguliwa.
Mlango umefunguliwa. Mlango umefunguliwa.
Mlango umefunguliwa.
Natangaza leo.
Natangaza leo.
Kila maneno na matamshi yaliyotamkwa dhidi yangu, damu yako ikafute.
Kila maneno na matamshi yaliyotamkwa dhidi Damu yako ikafute.
Yako maneno niliyokuyatamka yalitoka kwenye kinywa changu, kwenye mlango wa hasira,
Yako maneno yalitoka kwenye kinywa changu,
Mlango wa hasira,
kwenye mlango wa uchungu. Najua kwamba kila neno linavaa mwili.
Najua kwamba kila neno linavaa mwili.
Sawa sawa na Yohana 1:14. Sawa sawa na Yohana 1:14.
Sawa sawa na Yohana 1:14.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimetamka hasira, nimetamka maneno mabaya.
Nimetamka maneno.
Leo hii nashuhudia mambo kwa macho yangu, mambo ya kushindwa, mambo ya aibu, wala sifahamu.
Leo hii nashuhudia kwa macho, mambo ya kushindwa, mambo ya aibu, Wala sifahamu.
Kumbe ni matokeo ya kile kiwanda cha mabaya kilichokuwa ndani yangu. Natangaza sasa kwa damu yako Yesu, kiwanda cha uharibifu kikaharibiwe sasa ndani ya mwili wangu, Kwa damu ya Yesu.
Natangaza sasa kwa damu yako Yesu, kiwanda cha uharibifu kikaharibiwe sasa ndani ya mwili wangu, Kwa damu ya Yesu.
Kiwanda cha mizimu, kiwanda cha mizimu, kiwanda cha uongo, kiwanda cha uongo, kwa damu ya Yesu.
Kiwanda cha mizimu, kiwanda cha mizimu, kiwanda cha uongo, kiwanda cha uongo, Kwa damu ya Yesu.
Haribika sasa, haribika sasa, teketea sasa.
Haribika sasa, haribika sasa, Teketea sasa.
Kiwanda cha uzinzi, kiwanda cha uzinzi, kupitia damu, damu ya baba kule nilikozaliwa, naamuru majira haya, ewe kiwanda, teketea sasa, angamia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kiwanda cha uzinzi, kiwanda cha uzinzi, kupitia damu, damu ya baba, ewe kiwanda, teketea sasa, angamia sasa, kwa damu ya Yesu,
Natangaza leo kila laana, laana ya maneno, laana ya matamshi, laana ya sadaka, sadaka zao walizoandaa upande wa kuzimu, walipeleka jina, walipeleka jina langu, natuma damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, go, nenda, nenda, haribu sasa, teketeza, teketeza, angamiza, futa, damu ya Yesu, damu ya Yesu iinuke sasa kwa ajili yangu, kwa ajili ya hali, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya ubora watoto wangu, nyumba yangu, huduma yangu, kazi nilionayo. Damu ya Yesu inene mema, ikanene ulinzi, ikanene ulinzi, ikanene urejesho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ifungue milango, ifungue milango ya utukufu wa baadaye yangu, na ishinde kila vita, vita vyangu vya kiroho dhidi ya hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita nguvu ya damu, naita nguvu ya damu mahali popote nitakapokwenda, wewe damu ya Yesu nitangulie leo watoto wangu mahali popote pale walipo, wewe damu ya Yesu walinde, watakase, wahifadhi. Kesho yangu ni bora kuliko leo. Natangaza kurejesha vyote sawasawa na Yoeli, kile kilichoibwa narejesha leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rejesha, narejesha leo. Njoo ewe heshima, njoo ewe kibali, ewe uzima, ewe afya, njoo kwa jina la Yesu. Piga makofi, rejesha, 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 rejesha. Piga makofi hapo hapo, piga makofi kwa nguvu. Rejesha, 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 omba, rejesha, rejesha, rejesha.
Narejesha uhai, narejesha afya jina la Yesu. Narejesha ile heshima iliyochukuliwa, narejesha kila nguvu ambayo imechukuliwa, narejesha sasa kuanzia sasa hii kila baraka, kila neema ambayo imechukuliwa, narejesha kuanzia sasa hii katika jina la Yesu. Narejesha kuanzia sasa hii kule ubora, ile thamani ambayo ilikuwa, narejesha sasa, narejesha kuanzia sasa hii katika jina la Yesu Kristo hai, ile nguvu ilikuwa ndani yangu, hatima yangu iliyo njema,
Hebu rejesha, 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 rejesha kwa damu yako Yesu. Narejesha heshima yangu, narejesha kibali changu, narejesha huduma, narejesha nguvu, narejesha kwa damu ya Yesu.
rejesha.
Ewe damu ya Yesu nitangulie, tangulia, nenda sasa kwenye familia yangu, mahali nilipozaliwa. Damu yako Yesu Kristo iende kafute kila aina ya mashtaka, kila aina ya kumbukumbu, kumbukumbu za ubora, kumbukumbu za ubora zikarejeshwe sasa, kumbukumbu za mauti zikafutwe pale kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo chembe chembe ya uhai, chembe chembe ya uzima, chembe chembe ya kibali, narejesha sasa, narejesha sasa. Endelea kurejesha mwanadamu, endelea kurejesha sasa. Wewe unanifuatilia kwenye mtandao, endelea kurejesha kwa damu, damu ya Yesu Kristo. Rejesha sasa, itume damu ya Yesu kwenye ndoa yako, itume damu ya Yesu kwenye huduma yako, itume damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi. Mwanadamu inanena, mwanadamu inatamka, kuna utukufu ujao, kuna utukufu ujao. Piga makofi ya tabiri, omba toka ndani wewe. Rete karabababa, rabasikoto, karabababashenda, katika jina la Yesu. Kila maneno ya matamshi wananitamkia mimi nafuta kwa damu ya Yesu. Maneno mabaya, maneno ya kifo, maneno ya mauti, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu naituma sasa kwenye vinywa vya waovu, kwenye vinywa vya wabaya, ikaharibu vinywa vyao, ikaangamiza vinywa vyao, kwa kuwa wamenitamkia mabaya.
Kila kaburi waliochimba, kila kaburi waliochimba, waliokuchimbia wewe hautazikwa. Na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Lile kaburi watazikwa wao, wewe hautazikwa, wala watoto wako, wala biashara yako, wala kazi yako haitazikwa. Naita kwa damu ya Yesu. Biashara ya mtu iamke, ndoa ya mtu amka, maisha ya mtu amka. Hey, ya. Tumbo lisilozaa kwa damu hii ya thamani likazae sasa, kiuno kisichozalisha kikazalishe sasa. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye mji ule, kwenye kazi ile, kwenye ndoa ile, kwenye biashara ile. Hey, karabasitupe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka unasikia amani ndani, mpaka unasikia amani ndani. Pray, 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 pray until things happen. Mliokuwa kwenye mitandao, mko mahali pale Kenya, Nairobi, uko Rwanda, uko Uganda, should have to pray.
Yes.
Pray, pray. Pray,
Damu ya Yesu nene mema kwa jina la Yesu, ikarejeshe heshima zilizouzwa katika jina la Yesu.
Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, for my future glory. Blood of Jesus, arise now for my future glory.
Tunatangaza Jesus, damu ya Yesu ikarejeshe tena jina la Yesu, ikalete uhai, ikalete uzima, ikalete ukombozi katika jina la Yesu, ikarejeshe uhai, urudi tena kwa jina la Yesu.
Arise now for my business. Blood of Jesus, arise now for my family. Blood of Jesus, arise now for my future glory. Blood of Jesus, arise now for my ministry.
Yes, blood of Jesus, katika jina la Yesu, damu ya Yesu inene mema kwa jina la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu inuke.
Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, arise now, arise now. Inuka sasa, inuka sasa, damu ya Yesu, inuka sasa, inuka sasa.
Yes, blood of Jesus, katika jina damu ya Yesu inuke sasa katika jina la Yesu. Blood of Jesus, kwa jina la Yesu inuke, inene kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya uzima. Damu ya Yesu inene mema.
Piga, piga makofi, kemea.
Blood of Jesus, kwa jina la Yesu sasa, Jesus,
Amsha damu, amsha damu, amsha damu. Damu ya Yesu iambie inuka, inuka. Damu ya Yesu inuka.
kwenye maisha yangu, ikainuke hata kwenye kazi, hata kwenye biashara, hata kwenye yes, Jesus, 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 Yesu,
Sema inuka kwenye ndoa, inuka kwenye kazi yangu, inuka kwenye huduma yangu, inuka. Inapoinuka damu ya Yesu inanena mema, inapoinuka damu ya Yesu inaleta heshima. Inapoinuka hiyo damu inaleta heshima, inaleta kibali, inafuta machozi, inafuta kilio, inanyamazisha kilio.
Jesus, katika jina la Yesu, blood of Jesus, yes, rejeshe, yes, rejeshe, ikarejeshe, ikarejeshe, inuke kwenye ile kazi, kwenye ile biashara, kwenye ile huduma, yes,
Damu ya Mwana Kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Rebeka shakatapa Jesus robosaka rebeka sapapa kwa jina la Yesu.
Blood of Jesus, ikainuke sasa katika jina la Yesu. Blood of Jesus, kwa jina la Yesu, arise now, arise kwenye uzao, arise now,
Arise now. Arise now. Fight for my future, God.
arise kwenye huduma,
Fight for my family. Pray, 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 pray.
yes, Jesus,
Tembea, omba sasa. Tembea, omba sasa. Omba, omba, omba.
tunatangaza,
Acha kujihurumia, acha.
yes, Jesus, katika jina la Yesu, natangaza tena uhai mpya, uhai mpya, Jesus, kwa jina la Yesu tunatangaza, Jesus, ikatunenea mema katika jina la Yesu, Jesus,
Wewe sio mali yako. Wewe sio mali yako. Wala watoto sio mali yako. Wale ni mali ya Mungu aliye hai. Pray, pray, pray. Blood of Jesus. Arise now. Arise now. Arise now. Arise now.
kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwenye huduma yangu, katika jina la Yesu,
Arise now. Arise now. Blood of Jesus. Arise now. Arise now. Arise now. Blood of Jesus.
arise, arise, kwa jina la Yesu, inuka sasa,
Arise now. Arise. Inuka sasa. Inuka sasa. Kwenye biashara ya mtu, kwenye kazi ya mtu, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Yesu, inuka sasa. Kwenye uzao, damu ya Yesu Kristo, inuka sasa. Kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye huduma yangu, damu ya Mwana-Kondoo, inuka sasa. Kwenye ule ukoo, ukoo ulikozaliwa, kwenye ile familia, damu ya Yesu Kristo, nenda ukaokoe, nenda ukaponye, nenda ukaokoe kwa damu yako, damu ya Mwana-Kondoo ikanyamazisha kiburi cha wachawi, waganga wa jini, damu ya Yesu, damu ya
Itafute ile hukumu, itafute maneno mabaya, itafute kwenye ishara zako, itafute tamko, kwenye Yesu, utukufu wa pili kwa kupitia blood, natangaza ukawe mkubwa kwenye ile biashara, kwenye ile ndoa, kwenye ile uzao, kwa damu ya Yesu ikasababishe uhai tena, ikasababishe heshima tena, ikasababishe uwe kuu.
Inuka hiyo damu. Niambie inuka, Piga makofi, acha uvivu wewe.
Katika jina la Yesu,
Piga makofi, ita damu ya Yesu. Tembea, tembea. Sema inuka wewe.
Jesus Inuka Inuka sasa.
Inuka damu ya Yesu. Inakusikia wewe. Inakusikia wewe.
Inuka sasa.
Itume iende Kwenye familia yako.
Kwenye maisha yangu. Inuka sasa.
Kwenye biashara yako.
Biashara.
Kwenye kazi yako.
Sasa.
Itume hiyo damu. Kwa imani. Kwa imani.
Tuma.
Rete hori basi.
Tuma. Iende sasa. Iende kwenye ile ukoo. Iende kwa jina la Yesu. Ikanyamazishe zile sauti, zikanyamaze zile sauti za kushindwa, zile sauti za kushindwa na zinyamazisha kwa blood of Jesus. Katika jina la Yesu. Zile sauti kwamba
Tuma hiyo damu. Tuma hiyo damu tena. Sema neno kwenye familia.
ikaseme damu ikasababishe uhai pale, iko damu ikasababishe uzima tena kwa jina la Yesu.
Sema neno kwenye ndoa. Nenda kwenye ndoa.
Waliosema hatutaweza tunatangaza kwa nguvu ya damu tutaweza tena kwa nguvu ya damu
Kanene mema. Ikaleta ushindi tena kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Damu ya Yesu, damu ya Mwana Kondoo, mahali popote paliponyunyizwa damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya mwanadamu dhidi ya hatima yako, nafuta leo kwa damu ya Yesu, nafuta leo, nafuta leo, nafuta leo naita damu ya Yesu, inuke sasa, inene mema.
Kwenye maisha yangu ikainuke kwenye ile ofisi, ikainuke kwenye ile biashara, ikainuke, ikanyamazishe sauti zote za wale maadui, sauti zote za wale wakosi, za wale wachawi, tunazinyamazisha kwa nguvu ya blood. Jesus mighty name.
Yes. Sema damu ya Yesu
Damu ya Yesu
ni uzima wangu, wewe ni tumaini langu, wewe ni afya, wewe ni mavazi yangu, wewe damu, wewe ni chakula, chakula cha uhai wangu.
ni uzima wangu, wewe ni tumaini langu, wewe ni afya, wewe ni mavazi yangu, wewe damu, wewe ni chakula, chakula cha uhai wangu.
Maana imeandikwa, kila atakayeshiriki hiyo damu anatangaza uzima.
Maana imeandikwa, kila atakayeshiriki hiyo damu anatangaza leo bila aibu.
Leo bila aibu, nasema na anga, ewe anga la, ewe anga, malkia wa anga, nasema na ardhi, nasema na bahari, nasema na mito, nasema na wanadamu, mahali popote palipotamkwa neno, likatajwa jina langu au jina la baba, mahali ambapo baba aliwezwa akanajisiwa, leo ninayo damu, damu ya Yesu ni pigo la mwisho, nafuta leo, naangusha leo kazi za kuzimu, za wachawi, washirikina, waganga, kwa jina la Yesu, kila unabii wa uongo uliowahi kutabiriwa, uliowahi kusemwa dhidi ya maisha yangu, nafuta leo, nafuta leo, sema nafuta ule unabii wa uongo dhidi ya maisha yangu, nafuta, nafuta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Natabiri sasa, mimi ndo nabii, nabii wa kwanza wa maisha yangu, natabiri afya, natabiri uzima, maisha marefu, baraka, maongezeko, Mimi ni mtu yule nisiyekufa, sitakufa, naita uhai ndani yangu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mapafu, kwenye maini, damu ya Yesu, nena mema, nena mema, nena uzima, nena wokovu, nena baraka, nena utakatifu, kwa damu ya Yesu, nimekombolewa, nimewekwa huru, kwa jina la Yesu.
Nasema na anga, ee anga, ee anga, malkia wa anga, nasema na ardhi, nasema na bahari, nasema na mito, nasema na wanadamu, mahali popote palipotamkwa neno, likatajwa jina langu au jina la baba, mahali ambapo baba aliwezwa akanajisiwa, leo ninayo damu, damu ya Yesu pigo la mwisho, ninafuta leo, naangusha leo kazi za kuzimu za wachawi, washirikina, waganga, kwa jina la Yesu, kila unabii wa uongo uliowahi kutabiriwa, uliowahi kusema dhidi ya maisha yangu, ninafuta leo, nafuta leo, nafuta ule unabii wa uongo dhidi ya maisha yangu, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatabiri sasa, mimi ndo nabii nabii wa kwanza wa maisha yangu, ninatabiri afya, natabiri uzima, maisha marefu, baraka, maongezeko. Mimi ni mtu yule nisiyekufa, sitakufa, naita uhai ndani yangu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mapafu, kwenye maini, damu ya Yesu, nena mema, nena mema, nena uzima, nena wokovu, nena baraka, nena utakatifu, kwa damu ya Yesu, nimekombolewa, nimewekwa huru Kwa jina la Yesu.
Maneno haya nayavesha mwili.
Maneno haya nayavesha mwili.
Hakuna mtu yoyote, kiumbe chochote kitakachoweza kufungua matamshi yangu kwa damu ya Yesu.
Hakuna mtu yeyote, kiumbe chochote kitakachoweza kufungua matamshi yangu kwa damu ya Yesu.
Nimefunga Kama huduma, kwa damu ya Yesu, tumehifadhiwa.
Kama huduma kwa damu ya Yesu Tumehifadhiwa.